Kiukweli msikilizaji, kuna muda natamani nianze mbali sana. Natamani nianze mbali sana kukusimulia mkasa maisha yangu, ili kusudi wote tupate kuweza kuelewana hatua kwa hatua, kituo kwa kituo. Lakini sasa nikianzia mbali hatutomaliza. Mkasa wangu ni mzito sana, hatutomaliza kabisa. Kwenye huu mkasa wangu naamini kabisa yupo mtu utamgusa na yupo mtu ataweza kubadilika kupitia huu mkasa wangu. Nayasimulia haya mbele yenu kwa sababu nataka mtu asije kufanya kama yale ambayo mimi nimeyafanya. Nataka wewe msikilizaji usije kuyapitia ambayo mimi nimeyapitia. Nyie maisha hayacheni tu. Njile mie najua mpaka kumaliza huu mkasa wangu vile ambavyo nitasemwa. Wajuaji watakao ni wengi sana kwenye comment wakinishambulia. Ila kwa sasa mimi sijali tena. Sijali maneno ya watu. Sijali watu watanichukuliaje juu ya huu mkasa wangu. Sijali watu watanitafsiri vipi. I don't care. Njile mimi ninachokijua kwa sasa kwamba mimi ni bora sana. Mimi ni mwanamke mzuri na sikupaswa kuweza kupitia niloweza kuyapitia. Nyie mimi maisha yamenifundisha kwa nini nilipitia haya niliyoyapitia. Bora msikilizaji, ni kukaribisha kwenye hii simulizi mpya, simulizi tamu, simulizi ya kijana wa kuitwa Njile. Huyu ni mwanachuo ambaye anatueleza huu mkasa wake. Kiukweli ni mkasa wenye kusisimua sana. Mimi Ankojay niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ninakusimulia kisa cha huyu mwanachuo wa kuitwa Njile. Simulizi inaitwa Taji la Maumivu kutoka kwake bidada Agatha, Queen of Stories. Sina mengi ya kusema, najua mnajua balaa lake. Toka kwenye ile simulizi ya Lonely, akaja kwenye Customer Care, akaja kwenye simulizi ya Binti Melissa, alitikisa sana, na leo anatuleta tena pamoja kwenye huu mzigo wake wa kuitwa Taji la Maumivu. Hey, ni maumivu kweli kweli. Lakini tu nikwambie msikilizaji, maumivu haya naamini na wewe yatakwenda kukuponya. Maumivu haya naamini na wewe yatakwenda kukupa funzo ambalo utalipata kutoka kwa huyu binti wa kuitwa Njile. Bwana, karibu bwana. Karibu. Karibu tugawane maumivu. Mimi kwa majina naitwa Njile. Hilo ndio jina ambalo mimi nimepewa na mama yangu pamoja na baba yangu. Njile ndio jina langu. Na namshukuru Mungu kwa yote ambayo nimeyaishi na nitaendelea kuyasimulia siku hadi siku. Na hii ndo safari ya maisha yangu. Ninakumbuka maisha yangu ya kunifanya niwe hapa. Nilikuwa ni binti tu wakati huo. Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nipo chuo. Ndio. Nilikuwa nipo chuo mwaka wa pili, semester ya kwanza. Siku hii naikumbuka sana. Nilikuwa nimechoka sana kusema ule ukweli. Nilikuwa nimebanwa na vipindi kiasi kwamba hata sikuwa nimepata muda kabisa wa kula na hata kupumzika kwenyewe sikuwa nimepumzika. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana hii siku. Yaani hata tembe yangu nilikuwa natembea kama vile sioni kitu chochote kile mbele yangu. Nilikuwa naelekea nyumbani. Nyumbani ambapo nilipokuwa nimepanga mimi na rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anaitwa Karen. Karen alikuwa ni msichana mpole sana. Lakini mimi na Karen tumekuwa tukisaidiana kwa mengi mno na hatujawahi kujutia kuwa marafiki wala kufanya maamuzi ya kuishi pamoja kama vile familia. Sasa hii siku nakumbuka nikiwa niko barabarani, nyuma yangu kulikuwa kuna gari. Ilikuwa ni gari zuri tu. Na hii gari ilikuwa inakuja uelekeo wangu mimi ambapo nipo. Na mimi kwa kuwa nilikuwa nimechoka sana, kwa siku hata nimezingatia mpaka pale ambapo lile gari lilipokuwa limenifikia likawa limepunguza mwendo. Kwanza nilijikuta nazidi kujivuta. Yaani unajua si nilikuwa nimechoka, kwa sababu nilikuwa nimechoka kwa tembe yangu nikaa kama vile najivuta. Yaani kana najisikilizia. Nikashangaa ile gari, kwa nini imepunguza mwendo? Sasa kwa nini ile gari yenyewe iwe inatembea kama, yani kama inatembea kwa miguu, yani inaenda sawa na mimi vile ninavyotembea? Kwanza nilivuta pumzi, afu nikaendelea kutembea huku nikiwa naitazama ile gari. Na hapo ndipo niliposhuhudia vioo vya ile gari vikishushwa. Nilipotupia jicho langu upande wa ndani wa hilo gari, Nilikutana na tabasamu pana sana la mwanaume mwenye mvuto kusema ule ukweli. Sijui hata nguvu zilitoka wapi. Yaani hata mimi mwenyewe pia nilijikuta na mtabasamu yule mkaka. Yule mkaka kwanza alinitazama, mimi nikamtazama. Kwa tukawa tunatazamana huku ndani ya vifua vyetu, yani tulikuwa tumeshindwa kabisa kujificha hisia zetu. Unajua kuna ile namna unamuona mtu siku ya kwanza na yeye anakuona. Kuna ile namna akismile na unajikuta una smile tu. Kwa wakati huo tulikuwa tunatabasamu, yani ni kama vile watu ambao tulikuwa tunafahamiana. Wakati ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza tunaonana. Kwa mara ya kwanza hatujuani kwa chochote wala lolote. Mimi ndo mara yangu ya kwanza nilikuwa namuona huyo mkaka. I don't know kwa upande wake, maybe alikuwa ananijua, lakini mimi ndo mara yangu ya kwanza kumtia machoni. Kwa tukaendelea na hii situation mpaka ile sehemu ambayo gari ingeweza kusimama. Gari lilisimama na mimi nikasimama. Na ndipo mwanaume huyu wa kuvutia nyie. Huyu mwanaume alikuwa ni msafi. Mwanaume namna ambavyo amevaa alikuwa ni kisasa. Huyu mwanaume ukimtazama alikuwa hana shida yoyote ile ndogo ndogo. Unajua kuna ile mwanaume ukimtazama unaona kabisa huyu hana shida ndogo ndogo. Alafu kuna mwanaume mwingine ukimtazama unajua sasa hili tatizo. Nyie huyu mwanaume alikuwa amekamilika. Alafu sasa namna jinsi alivyokuwa anazungumza, unaweza ukasema labda ameshushwa na malaika, hana dhambi hata moja. Nyie wakaka kwenye magari nyie wana pozi, nyie acheni. Akiweko ndani ya gari yake mwenyewe huyu mkaka akasema hello. Yaani hapa akawa ananisalimia mimi kwamba hello. Kwa nini unatembea kwa miguu na unaonekana umechoka sana namna hiyo? Vipi naweza nikakupatia lifti kama hutojali? Kwanza nilitabasamu. Na vile mimi mwenyewe tena ni mpole, basi nikaona nimempata mpole mwenzangu huyu mkaka. Nikamwambia nashukuru kakangu, lakini mbona mimi nimekaribia kufika, ni hapo tu mbele, wala hata usijali. Huyu mkaka alinitazama kwanza, akafungua mlango wa gari yake ili aweze kushuka. Mimi hapo moyoni kwanza nikaanza kusali, nikasema ee Mungu, huyu kama ni mtu mbaya kwenye maisha yangu na kumwomba umuondoe haraka sana. Anataka nini kwangu lakini? Nyie, huyu mkaka si akashuka kwenye ile gari. Basi mimi hapo ndo nikazidi kuvurugwa na huyu mkaka. Kwanza alikuwa kapendeza nyinyi. Amevalia kimpangilio sana. Yaani hata nashindwa kujizuia. Na kisha alinipatia pale mkono wake, akanambia naomba unisamehe kwa kukusumbua sana. Najua umechoka sana kwa kukutazama, ila ninashindwa kujizuia. Mimi naitwa Eric. Hapa nazungumza hivi ananipatia mkono wake. Nyie nikaupokea ile mkono wake kwa uoga, na hapo nilikuwa na yale madeko ya kike. Nikamtazama usoni mwake huyu mkaka Eric. Nikamwambia mi pia naitwa Njile. Wow. Una jina very unique, una jina zuri sana. Ni jina la peke yako. Unajua tofauti na majina ambayo mengine yapo tumeshazoea. Mara utasikia sijui Maira, mara utasikia sijui Julie, mara sijui utasikia sijui nani nani. Lakini jina lako liko very unique. Ni jina la kipekee yako. Hongera sana, una jina zuri sana. Nyie, kwanza hapa nikatabasamu huku huyu mkaka wa watu kwa kumtazama hivi ni kama vile alikuwa amenizidi umri. Tena sio kidogo, ni parefu. Parefu kiasi, ila si unajua tena tunatakiwa tuwe tunawekwa kimakundi makundi. Tunakaa kundi moja la vijana. Huyu jamaa akaendelea kuniambia, akaniambia Njile, naomba nisikucheleweshe, lakini naomba unisaidie namba yako kama hutojali. Kama naweza nikapata namba yako ya simu. Nyie, huyu mkaka kwanza nilimtazama tu, na ndani yangu nilikuwa nataka kumnyima namba yangu, lakini akili yangu ilikuwa imeshafanya maamuzi. Nawezaje kumnyima namba mkaka mstaarabu hivi? Mkaka nadhifu na anaonekana hana shida ndogo ndogo kabisa. Kwanza nilimtazama nikamwambia naomba ya kwako, mimi nitakutafuta wala hata usijaliwe na amani. Nyie, huyu kaka alinitazama akatabasamu akaniambia usifanye hivyo. Usifanye hivyo Njile, mimi sio mtu mbaya Njile. Tafadhali nakuomba sana unisaidie namba yako. Nakuomba unielewe, nakuomba mno. Nyie, kuna ile namna mpaka mimi mwenyewe nilijisikia vibaya. Ikabidi nimpatie namba yangu, maana ni mstaarabu tu mkaka, hana mambo mengi. Kwa vile tu ambavyo nilikuwa nimemjua juu juu. Unajua vile unakutana na mtu unakuwa uko tayari, yani umeshamjua huyu mambo mengi ama huyu mstaarabu. Yani kwa sisi wanawake tuna uwezo huo wa kulijua hilo. Yani kwa utafiti tu wa macho wa haraka haraka nilishaona kwamba huyu kijana ni mzuri. Basi mimi mtoto wa kike nikatoa pale namba yangu ya simu. Yule mkaka alitabasamu akaniambia Njile, nashukuru sana. Nashukuru sana Njile. Nimefurahi sana sana. Mimi naomba nikuache sasa, naweza nikaenda. Huyu Huyu mkaka hakusema lolote, lakini alitabasamu. Hakusema neno lolote lile. Na mimi hapo nikaanza kuondoka taratibu. Niliondoka taratibu, lakini moyoni nilikuwa ninatabasamu pana sana. Maana nimemshuhudia mwanaume anayevutia ni kusema ule ukweli kwenye maisha yangu. Ni ukweli, ni mkaka ambaye anavutia. Nilifika mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, nilikuta rafiki yangu Karen alikuwa anaangalia movie. Karen aliponiona tu, kwanza aliacha kile alichokuwa anakifanya. Akasema, kwanza bora hata umefika. Unajua, hapa mimi nilikuwa nawaza tule nini leo, hata sielewi shoga yangu. Hapo nikamtazama Karen, nikamwambia unajua Karen, hivi unajua unanichekesha sana. Yaani mimi mwenzako najua nikifika nyumbani kwamba mambo yatakuwa yapo tayari, kumbe bado. Si ni bora tu ningekula huko kwanza. Alafu unajua Karen, leo sijapata hata muda wa kula. Yaani mimi narudi nyumbani nategemea chakula kitakuwepo, lakini why Karen? Sasa hapo nikawa namnungunukia Karen. Karen wangu maskini ya Mungu alivyokuwa mstaarabu. Kwanza akanitazama akaniambia, bwana dia, pole bwana. Hilo mimi najua. Kwa hiyo mimi niliponunua chakula cha mchana nikanunua na kwa ajili yako. Najua kitakuwa kimepoa ila kinafaa bwana. Kwa hiyo we kula kupoza njaa. Shida hapa ni usiku tu ndo hatujui tutapika nini. Nikamwambia bwana mimi nakula. Usiku utajihangaikia wewe mwenyewe. Sina hata hayo mawazo ya kula usiku. Hapo Karen alinitazama tu akawa anatabasamu. Mimi nilikuwa nimeshaacha pochi yangu, nikawa naelekea wapi? Chakula kilipo, maana njaa ilikuwa inaniuma. Nilichukua chakula nikaanza pale kula, huku nikawa naelekea pale alipokuwa amejilaza Karen. Karen ambaye muda huo alikuwa anatazama movie, na mimi nikamuuliza, hiyo ni movie gani? Mbona kama inaonekana ni nzuri? Karen akanitazama akaniambia, wewe bwana, wewe kula kwanza bwana, nitakusimulia baadaye. Nikamwambia wewe naye ukishaanza tu movie basi unajidai kweli kweli. Sasa si unisimulie ili tuendelee wote tuitazame wote hiyo movie. Basi hapo Karen akawa anacheka tu, akavuta pale laptop yake, akawa anaendelea kutazama movie yake, huku nami nikawa naendelea kula. Na mimi nikawa natamani kumsimulia kuhusu yule handsome boy yenyewe niliyokutana naye njiani. Ila najua Karen atanishushua. Kwa nikawa nikalimezea, nikawa tu kimya, sikutaka hata kumwambia kwamba bana nimekutana kuna mkaka wa dunia. Sasa nikiwa nipo nakula, ujumbe uliingia katika simu yangu. Nilipofungua ilikuwa ni namba ngeni, na ujumbe ulikuwa umesomeka kwamba sitaki kuamini nimekutana na malaika leo. Wewe ni mzuri sana Njile. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Sura yako haitoki akilini mwangu. Nina furaha sana. Amriki. Hapo akawa amenitumia ujumbe kwamba yeye ni Rick. Hivi mnaweza kuamini kwamba nikiwaambia kwamba nilijikuta na tabasamu alafu sikuwa na, yani sikuwa na sababu ya kutabasamu. Yaani nilijikuta nacheka tu, na hata Karen rafiki yangu alinitazama. Karen akaniuliza, "Wewe vipi tena mwenzetu? Au ndo." Hapo Karen nilijua alichokuwa anataka kusema. Karen alitaka kunitania kuhusu classmate wangu ambaye nilidate naye na nikaachana naye. Hivyo Karen huwa ananitaniaga sana. Nilimkata jicho hilo, hata mwenyewe pia akashtuka. Alafu mimi nikacheka, nikamwambia Karen, hebu acha mambo yako. Sikia sasa nikwambie rafiki yangu. Leo wakati narudi nyumbani, nikiwa niko njiani nimekutana na bonge mmoja la mwanaume, gentleman. Hapo Karen kwanza akanitazama, kwanza alicheka, akasema, sasa wewe na mabonge mabonge wapi na wapi shoga yangu? Nikamwambia mjinga, mimi nakuzingua bana. Sio bonge bonge. Mimi namaanisha hivi, mwanaume mzuri, gentleman, yani mwanaume. Karen, hivi unajua siwezi kumueleza hata kidogo huyo mkaka. Ni mwanaume anayevutia mno machoni pa watu. Sasa wakati namuelezea hivyo Karen kwamba nimekutana na mkaka ni handsome boy, Karen akaguna. Karen akaniuliza, nyie mmekutana kutanaje? Imekuwaje? Mbona simulizi yako kama sielewi? Nikamwambia tulia nikusimulie Karen. Kweli nikamsimulia Karen, na hapo nilikuwa namsimulia kuna mtizama. Nikamwambia anaitwa Eric. Nyie nilipomwambia hivyo Karen, kwanza Karen alicheka kidogo. Akaniambia, mmeshajuana mpaka na majina. Mimi hapo ikabidi nicheke kidogo, nikaendelea kumsifia yule mwanaume. Karen akaniuliza, kwa hiyo na ndiye aliyekutumia huo ujumbe hapo unacheka cheka muda wote? Nadhani hata nilimjibu Karen, ndio kwanza nilikuwa nacheka tu, huku nikiwa narudia yale maneno aliyokuwa ameyasema yule mwanaume. Na hata Karen naye alicheka kweli kweli, akaniambia yuko sahihi huyo mkaka. Lakini rafiki yangu, unajua wewe ni mzuri sana Njile. Njile wewe ni mpole. Njile wewe ni msichana mzuri. Yaani kiufupi iko hivyo. Na ndio maana hata mimi nimekuchagua wewe uwe kama rafiki yangu wa karibu.
Kipenzi, kwa sasa hebu tuzingatie mitihani inayokuja mbele yetu. Usijichanganye na hawa wanaume. Nadhani unaelewa. Nikamwambia Karen, nalijua hilo rafiki yangu. Mimi nakusimulia tu namna jinsi nilivyokutana na huyu mkaka. Basi hapo Karen akabaki tu kunitabasamulia na kisha akawa anaendelea na mambo yake. Na mimi pale nikawa naendelea na Eric. Ninakumbuka nilimjibu nikamwambia nashukuru sana Eric. Hata mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. No, kweli? Nilijua ni mimi tu ndio ambaye nimefurahi kukutana na wewe. Nye hapo nilisoma ujumbe huyu Eric, sikujibu. Eric yeye ndiye aliyeniuliza kwamba unaishi wapi. Mimi nikamjibu tu kwa kiufupi mahali ambapo ninaishi, na mimi sikuuliza kuhusu yeye wapi anapoishi kwa sababu tayari nilikuwa nataka nibishane na akili na moyo wangu ambavyo tayari nilishaona uzuri wa Eric. Yaani hapo nikawa nasema, yani kwa kifupi nilikuwa nataka nipingane na akili na moyo wangu. Kwa sababu kuna namna nikawa naanza kuona mazuri ya Eric, nikawa najua kabisa huku nakoelekea siko. Kwa sikutaka kumuuliza Eric anaishi wapi. Eric akaniuliza tena, Njile, na kukwaza, mbona kama wewe hutaki kuwasiliana na mimi? Nikamwambia hapana, haiko hivyo. Leo nimechoka tu. Samahani kwa maswali. Kwani pale ulikuwa umetoka wapi? Nye, hapo nikamjibu swali ambalo alikuwa ameniuliza. Huyu mkaka alifurahi sana, akaniambia wao, hongera sana. Kumbe sio uzuri tu, na elimu pia unayo. Hongera sana Njile. Nikausoma ule ujumbe wake, kisha nikaweka simu yangu pembeni, maana naona kijana alikuwa ananizoea sana. Nikala pale haraka haraka kile chakula, nikarudisha sahani. Ila sasa wakati ambapo nataka nijilaze kidogo, walau akili yangu ikae sawa. Ile nimefika tu kitandani naanza kujilaza, nikasikia mlio wa ujumbe ukiingia katika simu yangu. Na kutazama, ilikuwa ni message ya imethibitishwa, ilikuwa ni message ya M-Pesa. Unajua mpaka nikawaza, itakuwa ni ujumbe kutoka kwenye kampuni ya simu ama ni ujumbe ambao umetoka nyumbani? Sijaelewa kwamba wamenitumia pesa bila mimi kuomba au ni nini? Huu ujumbe umetoka kwa nani? Sasa nikasema ngoja niufungue. Nikafungua. Nyie, ni kweli ilikuwa ni message ya muamala, lakini ilikuwa ni shilingi 100,000 kitanzania. Kwanza mpaka nilitabasamu, maana ndo nilikuwa naishiwa hivyo kusema ule ukweli. Wakati nikiendelea kutabasamulia ule muamala wa shilingi 100,000, ukaingia ujumbe kutoka kwa Eric ukisema, Njile, usijichoshe sana, kuanzia kesho tumia usafiri kwenda chuo. Usijitese ili hali na mimi nipo. Ha! Kwanza macho yalinitoka. Unajua mpaka nikasema kwa kushangaa, Karen, we Karen, Karen, Karen. Huyu handsome boy mbona kiboko? We Karen, huwezi kuamini nakwambia. Huyu mkaka kanitumia pesa tena 100,000. Hivi unaelewa ninachokisema? Hapo kwanza hata Karen mwenyewe akaweka laptop yake pembeni. Karen akaniuliza kwa mshangao, akaniambia, we Njile we, 100,000. Huyo mkaka humjui hakujui, ndio leo mmekutana kakupa 100,000. We rafiki yangu, hebu niambie ukweli, una uhakika kakupa 100,000? Kwanza nikacheka, nikamwambia sikiliza Karen, haki ya Mungu tena nakwambia. Haki ya Mungu, angalia message hii hapa, tazama. 100,000 shoga yangu. Kanitumia huyu mkaka, ona. Rafiki yangu Karen alipokea ile simu, akaangalia ile message, ni kweli muamala wa shilingi 100,000. Karen akasema, ka makubwa. Huyu kaka kwanza anaonekanaje kwanza? Ina maana yeye ana pesa za kuchezea ama? Kwanza mpaka nikacheka, nikamwambia bwana sikiliza Karen, kiukweli yule mkaka ni handsome tena sana tu. Hata wewe mwenyewe Karen ukimuona utakubali kwamba ni handsome. Yaani kidogo kama ana uarabu fulani hivi, lakini sio Mwarabu. Alafu ana ndinga kali kinoma noma shoga yangu. We Njile we, unayosema hayo kweli? Kwa shoga yangu leo hatupiki, si imeshaingia 100,000. Nikamwambia Karen, Karen umejuaje? Yaani sijui umejuaje? Maana tulishakuwa hapa tunaishiwa. Na mama Njile sijui ningemwanzia wapi alivyonitumia pesa, hata wiki haijaisha nimeshaimaliza pesa alionitumia mama. Haya, shoga yangu leo ni mambo ya chips. Leo ni chips kwio. Leo chips sausage. Unasemaje Karen? Shida zote ziweke pembeni. Hapo namwambia hivyo Karen, nyie Karen alicheka akasema, lakini shoga yangu huyu mwanaume Huyu Huyu mwanaume anakutaka. Nikamwambia wewe nawe, wewe unachanganyikiwa nini? Yule kaka alivyo vile anitake mie kweli? Kwanza tuendani. Yule mkaka bonge la bwana, ndugu yangu ni handsome. Haya, anipende mie si atakuwa amenihurumia tu. Bwana mimi yule kaka hawezi kunipenda. Kwa hapo nikawa nabishana na Karen. Karen akawa tu anafurahia muamala wa 100,000 na mimi nikawa na chat na huyu handsome boy Eric. Nilimshukuru kwa msaada aliokuwa ameufanya kwangu siku ya leo. Nadhani kwa wale wanachuo tutakuwa tunaelewana. Maisha ya chuo namna yanavyopiga. Kuna muda unapiga wa draft huli. From nowhere tu mtu anakutumia 100,000. Kuna namna nadhani wanachuo tutakuwa tunaelewana. Na huyu mkaka alionekana yuko busy na mambo yake. Hivyo hatukuchati sana, kwa tukatumiagana. Kusema ule ukweli, usiku wangu huu mimi na rafiki yangu huyu Karen, ulikuwa ni urafiki sijui, ulikuwa ni usiku mzuri mno. Ulikuwa ni usiku wa kipekee sana kwetu. Maana kwanza tulikula kwa raha zetu bila hata ya kujinyima. Tulijiachia kwenye kula, maana pesa yenyewe ya kupewa ndugu yangu. Cha kupewa sio cha kuiba. Na muda ulipofika, kila mmoja alipomaliza kusoma soma mambo ya darasani, akawa amesinzia. Alianza Karen na kisha nami macho yangu yakaanza kuniishia nguvu. Yaani nilishindwa kuvumilia usingizi nami huo ukanipitia. Niliposinzia tu simu yangu iliita. Wakati ambapo nasinzia nikapokea ile simu. Ni alikuwa ni Eric. Na mara baada ya kupokea, Eric akaniambia, Njile, umelala baby girl? Aye? Kwa sababu mpaka nikatabasamu. Baby girl tena mie? Pale nikamjibu kuna tabasamu, nikamwambia ndio, ndo nilikuwa nasinzia. Nisamehe sana nimekuharibia usingizi wako. Ila niliona kabisa siwezi kulala bila wewe, na ndio maana nilitaka kukusikia kidogo. Hapo kwanza nikasita kidogo, nikamwambia okay, hakuna shida, upo salama lakini. Nyie, huyu mkaka ni ana sauti nzuri. Akanijibu kwa ile sauti yake nzuri mno, tena kwa utulivu. Akaniambia nipo salama Njile. Nikutakia usiku mwema, malaika wapate kukulinda. Mungu awe upande wako kupigana na vita zako zote za usiku. Ai, nikamwambia amina Eric. Amina. Damu ya Yesu ikutunze mama. Amina. Amina. Okay. Bye. Nikamwambia bye Eric. Asante sana. Nyie, hapo Eric akakata simu. Nilibaki pale na tabasamu tabasamu tu, huku nikikumbuka yale maneno aliyowahi kuyatamka, eti usiku mwema Njile, Mungu akulinde, awe upande wako kupigana na vita zako za usiku, damu ya Yesu sijui kutunze. Ah, nyie, inaonekana huyu mkaka ni mwanaume anayemjua Mungu eh? Wow. Ana hofu ya Mungu. Nyi kupata wakaka kama hawa ni wachache. Mkaka kwenye mazungumzo yake anamtaja Mungu. Nyie. Basi nikashika tena simu yangu nione profile picture yake huyu mkaka. Kwa bahati mbaya sikuwa nimeona picha yake. Sikuwa nimeona picha yake. Alikuwa ameweka picha ya mkono ameshika hivi usukani wa gari. Na kwenye mkono wake alikuwa amevalia saa nzuri tu. Niliutazama ule mkono wake nikajikuta na tabasamu. Nikaweka pale simu yangu pembeni nikiwa nina furaha vibaya mno. Nyi, huyu mwanaume ana hofu ya Mungu, mimi nawaambia. Kwanza hii ilinipa amani sana moyoni mwangu. Ilinifanya nimfurahie huyu mkaka. Siku iliyofuata niliamka mapema sana na rafiki yangu pia aliamka Karen, kwa kuwa tulikuwa tuna kipindi cha pamoja asubuhi. Kwa tukajiandaa tukaanza safari kwenda chuo, na nakumbuka wala hata hatukuhangaika. Tulipanda usafiri wa kawaida kabisa, yani daladala, tukaelekea zetu chuo. Na baada ya kufika sasa chuo, ndo nikawa sasa namsimulia rafiki yangu habari za usiku kuhusu mimi na Eric. Nyie, Karen akawa anatabasamu tu. Karen akasema, "He, kwa huyo mkaka ndo alikuambia hayo maneno ya kimungu Mungu? Unajua dunia sasa hivi wanaume wanaomjua Mungu ni adimu wewe. Wewe Njile, wanaume sasa hawamjui Mungu." Basi mimi nikamwambia hata mwenyewe nimeshangaa, unajua. Kwa lika lake mkaka kama yule anamtaja Mungu. Basi tukawa tunaelekea zetu darasani. Mpaka tumefika ndo nikaona simu inaita. Mazingira yalinifanya nishindwe kupokea ile simu. Na alikuwa ni Eric. Nikamwambia rafiki yangu, Eric hatajwi, huyu hapa anapiga. Hapo Karen alitabasamu tu. Na kisha nikamtumia ujumbe, nikamwambia samahani, nipo darasani, tutaongea baadaye. Eric naye akanijibu akaniambia good morning na kutakia masomo mema Njile. Tunaweza tukaonana leo? Hili swali mpaka likanifanya nimtazame Karen. Karen akanionyesha ishara. Oe, anasemaje? Nikamwambia anataka tukutane leo, nimkubalie ama? We rafiki yangu, mtu mwenyewe humjui. Hebu nenda naye taratibu, dunia yenyewe sasa hivi si unaijua, usio na papara naye.
Nikaambia Karen, lakini anataka tu kuniona. Sasa nifanyaje, nimkatae? We bwana we, kwani we moyo wako unataka nini? Hebu usinidanganye, mbona kama vile Njile sikuelewi. Niambie moyo wako unataka nini kwa huyo kaka? Kwanza nikabaki na tabasamu. Karen naye akabaki ananichekea. Kusema ule ukweli msikilizaji, sikuwa naona baya kwa huyu mkaka kukutana naye. Mimi nilimkubalia. Nikakubali kukutana na Eric. Tangu ile asubuhi mimi niliendelea na masomo yangu, na mida ya saa 8 ndo tulitoka chuo. Hivyo mimi na rafiki yangu Karen tuliamua kwenda sokoni kwa ajili ya kuweza kununua vitu mbalimbali vya nyumbani. Maana jana nilikuwa nimeokota dodo kutoka kwa Mr. Eric 100,000. Soma sihara. Ndugu yangu kawe 100,000 unaona ndogo. Haya we mmeo sijui mpenzi wako mchumba wako amewahi kukupa hiyo 100,000. Mara ya mwisho amekupa lini? Basi tukanunua pale vitu vya muhimu vyote. Wakati tunarudi sasa ndo Eric akawa ananipigia simu. Kwa mimi nilipokea. Na Eric aliniuliza kwamba Njile, upo wapi sasa? Na vipi kuhusu ratiba yako? Hapo aliponiuliza hilo swali mimi nikamwambia, nikamtazama rafiki yangu. Nikamwambia nipo sokoni na rafiki yangu ndo tunarudi nyumbani. Njile mama, soko liko wapi niwafate? Mnapita wapi? Yaani namaanisha nataka nije niwachukue. He? Basi na vile ndo nilikuwa nataka. Ili rafiki yangu huyu Karen amuone huyu bonge la hensa, bonge la bwana. Nikamweleza Eric ni wapi kwenye soko ambalo tupo. Kwa Eric akatutaka tutoke mpaka mahali fulani, na kisha ndani ya muda mfupi akasema kwamba atakuwa hapo. Na ndivyo hivyo ilivyokuwa msikilizaji. Tulitoka mpaka mahali aliposema tukutane, na kisha yeye alifika. Tulisogea mpaka kwenye ile gari. Jamani, gari ni kali. Gari ni nzuri vibaya mno. Rafiki yangu alikuwa anashangaa tu Karen, hawezi kuongea maana kwanza anaogopa kuonekana. Tulipofika, si ndio Eric bwana akashuka kwenye ile gari. Nyewe nilikuwa na tabasamu. Rafiki yangu anashangaa shangaa mpaka namkonyeza, wewe bwana hebu acha kushangaa, mbona unanitia aibu? Na hisi Eric hata alijua kwamba nilimkonyeza Karen asishangae hivyo. Kwanza Eric alitabasamu, akanikumbatia, akaniambia nimefurahi sana kukuona Njile. Na tayari nilikuwa nimekumisi sana Njile. Mimi hapo namtazama Karen huyu shoga yangu, namtazama kiwiziwizi. Hata la kusema hana Karen. Na vile huyu Eric amenikumbatia sasa. Vile mkaka huyu nyie ananukia. Yaani ni kama vile asikuachie. Ananukia vizuri sijapata kuona. Kisha aliponiachia nikamtazama rafiki yangu Karen. Na kisha Eric akasema, Njile, huyu ndo rafiki yako? Nikamwambia Eric, huyu ni rafiki yangu anaitwa Karen. Hapo Eric akatabasamu akawa anampa mkono Karen. Akamwambia Karen, nafurahi sana kukufahamu. Mimi naitwa Mr. Eric. Nye. Karen kwanza alikuwa na la kusema. Nikamwambia Karen, kama alivyojitambulisha, huyu hapa ni rafiki yangu mpya anaitwa Eric. Hapo Eric akawa anatabasamu tu kisha akasema, jamani tuondokeni sasa. Tumesimama barabarani, sio sawa, nadhani tuondoke. Basi kweli alifungua pale mlango wa mbele, ndo alinitaka mimi nikae ile siti ya mbele, ile siti ya mwanamke, ile dereva hapa, ile siti hapa. Na kisha mlango wa nyuma ndo rafiki yangu inabidi akakae huko. Kama namuona Karen alivyokuwa anatamani tuongee, ila alikuwa anashindwa. Nilikuwa niko pale mbele na Eric alikuwa anaendesha ile gari. Eric alinitazama akaniambia, Njile, umependeza sana leo. Ulikuwa na presentation nini? Nyie, nilibaki na tabasamu tu. Akanishika pale mkono akanitazama usoni. Nyuma hapo nikasikia Karen kama anakoa. Basi mimi nikatabasamu nikamtazama Eric. Eric ikabidi aliachie ule mkono kwa sababu Karen ni kama vile alitushtua, yani kama vile Eric alitaka kujisahau. Basi tulipofika jirani kabisa na nyumbani, Eric akiwa anafuata maelekezo yangu kwa sababu mimi nilikuwa namuelekeza wapi tunapokaa. Baada ya kufika, rafiki yangu Karen, huwezi kuamini, ndiye alikuwa wa kwanza kushuka na mzigo wetu. Mimi nilibaki niko ndani ya gari na Eric, na baada ya Karen kushuka, Eric alitabasamu akaniambia, nataka tutoke leo Njile. Utasema wewe twende wapi? Unajua mimi nilimtazama Eric, nikamwambia lakini kesho mimi nina kipindi asubuhi na pia natakiwa kuweza kuwahi kulala. Naelewa hayo yote. Niliwahi kuwa mwanachuo pia, na nakuahidi sitakuharibia ratiba yako Njile. Nisikilize Njile. Nenda kajiandae. Nipo hapa na kusubiri. Ninahitaji leo tutoke pamoja mimi na wewe. Sasa nakataaje? Nikamwambia okay sawa, nakuja sasa hivi.
Nyie huwezi kuamini, huyu mkaka eti alishuka kwenye gari akaja kunifungulia pale mlango. Baada ya hapo mimi nilishuka nikaanza kuelekea ndani. Nilipofika tu ndani, Karen kwanza alinitazama. Karen akaanza kuniambia, we rafiki yangu, wewe kiboko. Huyu kaka mbona mzuri hivi? Ni mzuri sana, we umemtoa wapi? Nikamwambia Karen, nilikwambia kipenzi. Umeona sasa kwa macho yako? Haya, nimeambiwa nikaoge, nipendeze sana. Wewe ni balaa. Eric sio mwanaume wa peke yako yule. Wewe linavutia balaa lile likaka. Nikamwambia usiniambie ushaanza kumtamani. Mimi sijafika huko. Siwezi kutamani kitu chako baby. Lakini akikutongoza huyu kaka, unatoa nguvu wapi za kumkataa? Nyie nilicheka huku nikianza kubadili nguo kwa ajili ya kwenda kuoga. Hapo Karen aliendelea kuniongelesha huku akawa ananiuliza kwamba unavaa nini? Kiatu je? Na vipi kama hiyo? Yaani Karen akawa kama vile amepata wenge. Yaani akawa hajatulia. Mimi nikawa nacheka tu. Mimi sio kwamba nina maisha magumu sana chuoni hapa, hapana. Kusema la kweli, mimi familia yangu inajitahidi sana kunitunza msikilizaji. Ninajitahidi sana. Yaani familia inajitahidi sana kunipenda na hata mwenyewe napenda sana kujipenda. Familia yangu mimi sio matajiri, lakini pia sio maskini. Yaani tulikuwa tuna uwezo fulani hivi wakati ndio ambao unafanya maisha yangu kuwa mazuri. Hivyo hata kuhusu kuvaa sijui nini nini, mimi nguo zipo, tena nguo za kutosha tu. Kwa nilimaliza pale kuoga, nikakaa kwenye kioo mtoto wa kike, nikajipamba pale kuhakikisha kwamba nipo safi kabisa. Na baada ya hapo nikamalizia pale na kuvaa na nguo. Nyie hakika nilipendeza. Hata rafiki yangu yeye mwenye Karen akasema, we hii jumpsuit, hii nini jumpsuit imekukaa vizuri sana. Mbona sijai kuiona hii? Nikamwambia Karen, hizi ni nguo za maangamizi shoga yangu. Aya, unaonaje niambie? Hebu nitazame vizuri, unanionaje? Kama nakuona na yule handsome boy. Hapana, kwa kweli yule mkaka mzuri shoga yangu. Nikamwambia sikiliza Karen, nakufuatilia shoga yangu. Kia Mungu walai. Muda huo Karen akawa amesogea dirishani, akawa amefungua pazia kwenda kumchungulia Eric. Nikamwambia Karen, nakufuatilia, umbea huo. Muone kwanza jinsi ulivyo. Kwa pale mimi nikaanza kutoka. Hakika nyinyi nilikuwa nimependeza mno. Na nilijua mimi mwenyewe nimependeza. Ile sometimes mtoto wa kike tu kivaa ukipendeza, hata kama mtu hajakwambia umependeza, unajijua tu mwenyewe sasa hapa nimependeza. Nilipotoka tu nje, nilimkuta Eric alikuwa ameshuka kwenye gari, alikuwa ananisubiri. Kwanza Eric aliponiona tu akanishangaa. Nikaona Eric anasema wow. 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 Mimi hapo nilitabasamu tu, naye pia taratibu alinifuata na kisha alinishika mkono wangu, akawa ananitazama usoni. Tena hapo akawa anasema huko anatabasamu na kufanya sasa mimi nione mpaka vishimo vizuri vya mashavu yake, ni alikuwa na dimples. Umependeza sana Njile. Umependeza zaidi ya vile nilivyotamani wewe. Mimi nitasema nini tena zaidi ya kutabasamu tu. Basi alinishika pale mkono wangu vizuri akanitazama uso wangu, huku naye akiwa anatabasamu uso wake. Sasa nyie tukiwa tuko karibu karibu hivi nauona vizuri huyu mkaka. Hakika nyie anavutia. Yaani ananifanya nisikie amani. Na yeye ndiye sababu ya mapigo ya moyo wangu mimi kudunda kwa kasi nyie. Kwa sababu alivyokuwa ananishika hivi, akiniongelesha na ule msauti wake mzuri mzuri, basi mimi moyo unajikuta unaenda pa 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 pa. Basi tukaongozana mpaka kwenye gari. Mara baada ya kufika kwenye gari tu, akafungua pale mlango wa gari, mlango wa mbele, na ndipo ambapo mimi niliingia nikaketi. Yaani kama vile siti yangu, na tabasamu tu kila wakati. Yaani ukiniona hivi mimi ni kutabasamu tu. Uso wangu muda wote uko na nuru kiasi ambacho mpaka nimekaa nimesahau kabisa kama kuna kukasirika nyie. Sijui kuna mambo ya kununa chini ya hii dunia, nikasahau kama kuna kitu kinaitwa kununa. Yeye pia aliingia ndani ya gari akanitazama. Vile Mungu nami kanijalia sura upole, nikamtazama naye ananitazama. Akaniuliza, vipi, upo tayari Njile? Hapo nikamuitikia tu kwa kichwa kwamba niko tayari. Kweli akawasha gari na hapo ndo tukaanza safari yetu. Na nakumbuka alinipeleka sehemu ya mgahawa mzuri sana. Tulifika hapo na kisha yeye sasa huyu mkaka akaanza kuniambia. Akaniambia agiza chakula chochote unachokitaka kula Njile. Mie tena na la kuzungumza hapo ni kutabasamu tu huku nikionyeshwa kuvutiwa mno na ile sehemu. Sikuwa mwongeaji sana kusema ule ukweli. Nilikuwa ni mtu wa kumsikiliza tu nini ambacho Eric alikuwa anataka. Jamani, kuna wakaka wengine nyinyi ni handsome, hata ukikutongoza huwezi kuchomoa.
Kuna kaka wengine unatamani ndo wakutongoze. Hivi ushawahi kumpenda mtu mpaka unatamani huyu mkaka mimi nitongoze? Basi na yeye ndo alikuwa sio mtu wa kuongea sana. Anazungumza na ananipa nafasi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na nakumbuka aliniuliza swali tena. Akaniambia, hii sehemu umeipenda? Nilimtazama Eric, nikamwambia tena kwa utulivu tu, nikamwambia Eric, hii ni sehemu nzuri sana. Tena sana tu. Na nimeipenda kusema la kweli. Rick, nini? Mbona umevuta pumzi hivyo? Unajua unaniita vizuri sana. Namna umeniita Rick, nimependa kiasi. Kiasi kwamba naona ndani yangu furaha imeongezeka kwa namna ambavyo sikuwa nimetegemea. Nashukuru sana. He? Kwanza mjua hapo nilimshangaa. Sasa aliponiambia tu kwamba jina lake nimeliita kwa kumnogesha, na mimi ndo nikaongeza masifa, nikamwambia Rick, jamani, mbona ni kawaida, usiwe hivyo. Njile, utaniita hivyo kila siku? Yeah. Nitakuita hivyo hivyo kwa sababu si jina lako au? Nashukuru sana Njile. Umenifanya niwe na furaha sana. Umenifanya nijisikie amani sana ndani ya moyo wangu. Hapo msikilizaji, sina la kusema, ni kutabasamu tu. Nitasema nini? Na wakati huo ndo mhudumu sasa alikuwa anafika pale. Ricky alinitazama na kisha akaniambia, Njile, unataka kula nini kwani leo? Hapo Eric anasema hivyo huku ananipatia ile menu. Nilipokea ile menu nikaagiza kile ambacho mimi nakitaka, na kisha na yeye akachukua menu akaagiza kile ambacho yeye anakitaka. Na baada ya muda chakula kililetwa, na chakula hiki kilikuwa ni sawa sawa na chakula ambacho nilikuwa nimekiagiza mimi. Yaani alikuwa ameagiza kile chakula ambacho mimi nilikuwa nimeagiza. Baada ya kufika mimi nilishangaa, nikamwambia kwamba Rick, ina maana wewe uliagiza kama nilichokiagiza mie? Inashangaza sana eh? Unajua nilicheka kidogo na yeye akacheka. Yule mhudumu alitukaribisha pale, na nakumbuka Rick alichukua uma akaonja kile chakula changu. Akasema itabidi nawe pia uonje chakula changu. Ai, nye nilimtazama nikajikuta na tabasamu. Maana alikuwa ananifanyia michezo ambayo mimi sikuwa naitegemea kama yeye anaweza akawa nayo. Nilikuwa na furaha sana kusema ule kweli. Nikaanza pale kula. Wakati ambapo mimi nilikuwa naweka tu kile kijiko changu mdomoni ili nipate kula, nikamwona huyu Rick alikuwa ametulia tu hivi kwa muda kwanza. Mimi nikaacha kwanza kula nimsubiri yeye. Na baada ya muda nikasikia akisema amen. Ai, huyu mkaka alikuwa na sali. Maajabu. Yaani sio maajabu ya kusali. Ni wakaka wachache nyinyi wanaokumbuka kusali nyie. Nyinyi hili jambo mimi lilizidi kunivutia kwa huyu mkaka nyie. Nilizidi kujisikia raha. Wakati wakaka wengine hapo wanakula, huku yuko TikTok, huku yuko YouTube, huku yuko Instagram, anaperuzi, amkumbuki Mungu. Lakini huyu alikuwa anasali kabla hata ya kula. Mpaka mimi mwenyewe nilijisikia aibu kwa sababu mimi ndo nilitaka nianze kula bila hata ya kusali. Kwa sasa hapo yeye mara baada ya kusali ndo tulianza kula, na nakumbuka namna tulikuwa tupo kimya sana huu wakati wa chakula. Mimi hapo msikilizaji, ndani ya moyo wangu nilikuwa ninahangaika. Nilikuwa namwaza huyu mwanaume mzuri mzuri namna hii anawezaje kuwa mtiifu mbele za Mungu hata kunizidi mie ambaye mimi nimezaliwa na kulelewa katika familia yenye maadili. Nyinyi hili jambo nyinyi linavutia nyinyi. Tulikula pale vizuri kabisa, na baada ya kushiba na yeye alikuwa ameshiba. Akaniuliza kama ninahitaji kitu kingine chochote, na mimi nikakataa, na ndipo hapo alipo lipia kile chakula na kisha tukaondoka hii sehemu. Na sasa muda tayari ulikuwa umeshakwenda kusema kweli. Alinichukua akanipeleka tena sehemu nyingine, ilikuwa ni sehemu tulivu sana. Hii ni sehemu nyingine, ilikuwa ni sehemu ambayo ni changamfu kidogo tofauti na ile ya mwanzo tulipokwenda kula. Tulitafuta mahali tulivu na palipokuwa pamejificha kidogo ndo tukakaa mimi na yeye. Rick aliagiza pale vinywaji na baada ya hapo tukaanza kunywa huku tukawa tunazungumza, na nakumbuka Rick alinielezea kuhusu yeye kwa uchache sana. Akanielezea kwamba yeye anafanya kazi kwenye kampuni ya familia yao. Na hapo alinieleza kwamba yeye ni mtoto wa pekee katika familia, na pia alinieleza namna anaishi na familia yake kwa upendo na furaha na ukaribu kati yake yeye na Mungu. Na tena Rick Alikuwa akinieleza huku anatabasamu ananitazama usoni, na alipomaliza akaniuliza swali kwamba Njile, are you single? Je, una mpenzi? Kwanza hapo nilimtazama, nikajikuta tu natabasamu. Nikamjibu kwa utulivu bila hata papara, nikamwambia hapana, sina mpenzi. Vipi kuhusu wewe? Una mpenzi? Hapana, sina mpenzi Njile. Vipi, mbona kama umenyong'onyea ghafla? Nimekukwaza, mbona kama vile umekosa furaha? Njile, mapenzi ni matamu sana endapo utampata mtu ambaye atakupenda kama unavyompenda. Mtu ambaye yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Mtu ambaye atakulinda na kukupigania pengine bila hata wewe kuweza kuwepo. Lakini bahati hiyo sinaga. Mimi ndio huwa nafanya kila kitu ila sipati kile ninachokitoa. Upendo ndo kitu ambacho ninaota. Inaumiza sana. Sijawahi kupata upendo ambao kama ninautoa. Natoa upendo mzuri lakini mimi naupata tu kwenye ndoto. Usiseme hivyo Ricky. Mapenzi yana mambo mengi sana. Unaweza ukakata tamaa, lakini mimi nakuhakikishia kuna mtu atakuja kukupa zaidi ya kile unachokitamani Rick. Rick, unamjua sana Mungu. Endelea kumuomba akukutanishe na mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Njile. Nilidhani ni wewe Njile. Ina maana wewe mimi hujanipenda. Tangu nilipokuona jana ninashindwa kabisa kuzuia hisia zangu kwako. Hisia zangu kwako ni za kweli Njile. Hakika siwezi kuzizuia. Kukutana na wewe ilikuwa ni bahati, lakini kukupenda wewe Njile, kukupenda ndo kitu ambacho siwezi kukizuia kabisa. Na kila nikijitahidi nisiwe nilivyo kwako, ndivyo navyozidi kuzama. Ina maana Njile wewe hulioni hilo ya kwamba mimi ninakuhitaji na ninakupenda. Umezungumza maneno mazuri sana ya kwamba nisikate tamaa, niendelee kumwomba Mungu mpaka siku ambapo nitakutanishwa na yule ambaye atanipenda kama vile ambavyo mimi nitampenda. Lakini huoni kama jambo hilo ndo tayari nimekutanishwa na wewe? Kwa nini usiwe wewe Njile? Na umeeleza kwamba huna mpenzi. Umeniambia kwamba uko single. Kwa nini hiyo nafasi nisiwe mimi? Rick jamani. Siwezi kujificha na kuzunguka sana. Njile, mimi Rick ninakupenda sana. Nakupenda mamangu. Natamani wewe ndo uwe mke wa maisha yangu. Natamani wewe ndo uwe mama wa familia yangu. Natamani wewe ndo uwe mwenza wa maisha yangu mpaka pale siku ambapo nitaiaga hii dunia. Wewe ndo uwe ubavu wangu. Wewe ndo uwe furaha yangu. Wewe ndo uwe sababu ya mimi kutabasamu tena. Ninakiri kutoka ndani ya moyo wangu ya kuwa nakupenda sana. Zaidi ya sana Njile. Kwenye hilo nimeshindwa kujizuia. Hey! Nyie. Hivi mnajua nilijisikia raha ajabu moyoni mwangu. Lakini najua yes, hii ni mapema sana. Nyie, Rick aliponishika mkono, unajua nilimtazama kwa umakini mno. Nikamwambia Rick, Rick ni mapema sana bwana. Ndio kwanza tumefahamiana jana tu. Pengine hisia zako ni za kutamani na sio za kupenda. Tujipe muda kidogo tufahamiane. Njile, Usifanye hivyo mamangu. Siwezi kukutamani mimi. Nina hakika na hizi hisia zangu. Hisia hizi hizi ninazozitamka hapa mbele yako ni za kweli mamangu. Mimi ninakupenda kwa maisha yangu. Natamani kama ukinipenda, basi unipende na upendo wetu uwe upendo wa maisha yetu yote. Ninakupenda kwa ajili ya maisha yetu wote sisi wawili. Hapana Ricky. Kwa sasa siwezi. Sio kwamba wewe ni kijana mbaya. Sio kwamba wewe hufai. Ila tazama, mimi sasa ni mwanafunzi. Na nina mambo mengi sana, siwezi kujigawa, unajua hilo eh? Njile, ina maana wewe hujawahi kuwa na mpenzi maisha yako yote? Hujawahi kupenda hata kidogo? Hujui hata namna upendo jinsi ulivyo? Hujui hata love at the first time, hujui jinsi inavyokuwa? Mimi nimekupenda wewe. Haijalishi ni lini tumefahamiana. Nakupenda na sina maana ya kuwa ndo nitafanya usisome, trust me. Nitakusupport kwa kila kitu. Kuhakikisha unamaliza salama na unapata kazi, na tutakuwa pamoja kwenye kila hatua. Cha kwanza ninachokihitaji kutoka kwako ni uniamini tu kwa hiki ambacho nakisema. Nye msikilizaji, kusema ule ukweli, yani kiukweli kabisa. Kiukweli mimi naona huyu ni kijana mzuri ambaye moyo wangu pia umekiri wazi kabisa kwamba huyu ni mzuri. Lakini kama mimi mwanamke bado natakiwa kupata nafasi ya kumfahamu vizuri Ricky. Na je, yeye ananifahamu mimi vizuri? Si inatakiwa ndo tupeane muda tufahamiane, anifahamu na mimi nimfahamu. Kama kweli anachokizungumza anakimaanisha, tufahamiane kwanza ndio tutakuwa wapenzi. Ndio kwanza tumefahamiana jana tu. Siwezi kujifanya kama ninamfahamu sana. Kwa hapo nikajikuta tu namtazama Ricky, alafu nikamwambia Ricky, mimi najua nini unachokimaanisha na ninakuelewa sana. Lakini Ricky, naomba tupeane muda walau tufahamiane. Nakuomba sana Ricky. Unataka siku ngapi za kufahamiana? Unataka wiki ngapi za kufahamiana? Au unataka nikupe miezi mingapi? Uamini kama mimi nakupenda wewe peke yako Njile? Tuendelee kunywa Ricky, tunywe kwanza. Nyie, hapo najua namna nilikuwa namkera. Ila atafanya nini zaidi tu anatakiwa kunisikiliza na mimi pia. Niliona namna ambavyo alikuwa amebadilika na alikuwa mpole sana tangu nimwambie habari za mapema sana mimi na yeye kuwa wapenzi. Nilikuwa hata nikimsemesha anajibu tu kwa upole, na mpaka nikamuuliza kwamba Ricky, are you okay? Uko sawa? Ninawezaje sasa kuwa sawa? Sipo sawa Njile. Oh. Jamani. Unatakiwa kuwa sawa. Sina maana mbaya Ricky. Nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa Njile. Nakuelewa, ni vile tu nakupenda sana. Nitavumilia Njile, nitavumilia. Ili mradi tu niwe na wewe. Nyie, kutokana na hali ilivyo sasa, hatukukaa sana hapo. Mimi nilimwomba Ricky anirudishe nyumbani, nikiwa nimempa sababu ya uongo tu, ila kusema ule ukweli sikuwa nataka niendelee kumkwaza, ingawa mimi mwenyewe bado nilikuwa natamani kuendelea kuwa naye. Wala huyu mkaka watu wa kubisha. Aliinuka pale akanishika mkono kwa upendo tu, na tulikuwa tunatembea huku akawa ananiambia kwamba Njile, na subiri kwa hamu sana siku ambayo utakuwa ni mpenzi wangu, ili niitangazie dunia ya kuwa mpenzi wangu ni Njile. Nitafurahi sana hiyo siku. Unajua nilicheka tu huku nikimpiga piga, nikamwambia Ricky, ina maana utafanya mpaka shughuli, yani kama sherehe? Nitafurahi sana na nitahakikisha hujutii mimi kuwa mwanaume wa maisha yako.
Basi tuliingia ndani ya gari na safari ya kurudi nyumbani ilianza. Alinifikisha mpaka nyumbani huyu mkaka. Na baada ya kufika, wakati mimi nataka kushuka, alinivuta. Tukaa sasa tunatazamana. Akaniambia, Njile, unataka kuondoka bila hata kuniaga kweli Njile wangu? Hapa unajua nilimtazama. Yeye akachukua pale mkono wake, akashika mashavu yangu. Akaniambia, Njile, wewe ni mzuri sana. Ni mzuri. Na ninakupenda. Msikilizaji, siwafichi, nilikuwa ninatetemeka, yani hata kumjibu ile nilikuwa siwezi. Ninakumbuka sana hii siku alinivuta karibu yake na kisha kwa upendo akanipa busu kwenye paji la uso wangu. Alishika mikono yangu na kisha alinibusu yote miwili. Akanitazama. Wakati mimi hapo nilikuwa namtazama tu. Akavuta mfuko ambao ulikuwa uko nyuma ya siti, akanipatia, akaniambia shika huu mfuko ni wa kwako. Nyie nikaupokea, nikaambia kwa utulivu, maana nilikuwa nimetulizwa na busu. Nikaambia asante sana Ricky. Nashukuru. Hapo Ricky alinitazama tu na kisha mimi nilishuka kwenye gari nikaanza kuondoka zangu kuelekea ndani. Nilipofika tu ndani, shoga yangu Karen ni kama vile alikuwa ananisubiri kwa hamu. Kwanza Karen alinipokea kwa furaha mno. Akasema, "Hey, mbona mapema kipenzi, mbona mapema?" Nikamwambia, kwa hiyo ulitaka nilale huko huko ama? Oh, so hivyo rafiki yangu, lakini pia sikutegemea ungewahi namna hii jamani. Kipenzi, hebu tuzungumzie kwanza muonekano wa yule kaka. We, kuna wakaka fulani hivi jamani, waigizaji wa Nigeria sijui wale. I say, huyu kaka mbona ana mvuto? Ana mvuto yule jamani. Kipenzi jamani, umejua kumpata. We, yule mwanaume bongo hapa anapatikana. Ni Karen jamani, Karen. Nikamwambia Karen, hivyo unajisikiliza unachokiongea? Alafu mbona unamsifia sana Ricky? Umempenda wewe? Isije siku hapa ukamtaka. Maana kwa mazungumzo yako nakuona kabisa. Ah, bwana wewe shoga yangu bwana, usinifanyie hivyo bwana ndugu yangu. Mimi siwezi katu katu kufanya hiyo tabia. Ila kiukweli bwana, ukweli lazima usemwe. Yule kaka ni mzuri. Tena uwe makini, usije ukazidiwa uzuri na mwanaume mama. Nikamwambia hapana, chezea ndugu yangu hapa, usifanye hivyo bwana. Kwa Karen alinichekesha mno. Na vile Karen alikuwa na hamu ya kujua sasa, akaniuliza, bwana kwanza nisimulie basi mwenzako. Utaniua na hamu ya kutaka kujua. Imekuwaje huko mlikoenda? Nikamwambia bwana yule kaka ananipenda sana. Ndio amesema hivyo? Nikamwambia we yule kaka kakutongoza. Kwani cha ajabu nini? Ah, sio ajabu, ila nilijua tu yule atakutongoza. Vipi sasa? Si uko tayari kuwa naye au? Nikamwambia unataka kujua ili wewe ndio uwe naye au? Hebu nitokee mimi hapa. Bwana we bwana niambie basi umemkubali? Nikamwambia Karen, naanzaje sasa kumkubali? Yaani kanitongoza leo leo hii nimkubali kweli? Sawa, sijakataa ni mzuri. Anaonekana ni mpole, mcha Mungu, lakini hatufahamiani. Ni jana tu tumeonana. Leo hii niwe mpenzi wake. Hata wewe unaweza kweli Karen? Ila shogangu uko sahihi. Wewe una ujasiri, umemkata yule mkaka, kwa hiyo umemwambiaje? Lakini unajua shogangu wewe umewaza mbali. Ila sasa rafiki yangu usichelewe basi nawe. Si unajua bahati haiji mara mbili. Kuna wanaume wanapenda mara hiyo mara moja tu. Ukimzingua humuoni. Pengine huyo ndo fungu lako shogangu. Haya, kwa hiyo ndo umemkataa na amekuleta mpaka hapa nyumbani. Kwa sababu nikamtazama shogangu Karen, nikamwambia sio tu kunileta mpaka hapa. Yaani kanibusu kwenye paji langu la uso. Lakini hapo namwambia hivyo Karen, nyie tukaanza kucheka. Hapo mimi sasa nikakaa kitandani ili nifungue ule mfuko. Nikaanza kufungua ule mfuko ambao alikuwa amenipatia Ricky. Nilipotoa nilikuta una mkoba kwa ndani. Na ule mkoba ulikuwa una vitu vyake vilikuwa vya mfanano. Yaani mkoba mzuri sana. Na hata nilipouona ule mkoba, sijui mkoba sijui pochi, nilifurahi mno. Maana ni pochi ambazo ndo zilikuwa za moto mno kwa wakati huo. Na ndani ya ule mfuko kulikuwa kuna bahasha. Wakati huo sasa ndio Karen anafurahia ile pochi yangu. Ndani ya bahasha kulikuwa kuna pesa. Lakini sio tu pesa, kulikuwa kuna ujumbe. Ule ujumbe ulikuwa umeandikwa, nashukuru sana kwa ajili ya leo. Njile, nakupenda sana. Mjue kwanza nilishangaa. Na Karen akaniuliza, wewe vipi? Mbona umepoa hivyo ghafla?
Karen aliponiuliza ile swali, mimi nikamuonesha zile pesa, nikamuonesha na kile kikaratasi. Mjue hata Karen akasema, jamani huyu mkaka sio kwa kupenda huku. Mbona kama vile anakupenda kupitiliza. Na hata hivyo jana alikupa pesa na leo tena akakupa pesa. Rafiki yangu, mbona kama unapendwa sana? Wewe huoni hilo kama unapendwa? Nikamwambia nisikilize Karen. Ninapendwa mpaka mimi mwenyewe naogopa sasa. Ina maana kwamba kupenda ndo kuko hivi. Hatimaye mambo kwenye TV yanaanza kuonekana kwako. Kumbe kweli watu wanapendana duniani, kuna watu wanapendwa eh? Maana tunaishaga tu kuona watu kwenye TV wanaigiza. Mungu. Kama mimi ni mfugo basi nirudishwe tu zizini. Mbona mimi sipendwi hivi shogangu? Mbona sijapata mwanaume wa kunipenda hivi? Nikamwambia nawe ni mfugo kweli. Bebi wako anajua kukuchuna tu. Yaani wewe mara baada bebi wako akupe wewe, wewe ndo unampa bebi wako. Shoga yangu, jiongezage muda mwingine. Ah, kwa ndo umeanza kunisimanga sasa. Au sio kisa tu umempata bonge la bwana. Basi mimi na Karen ni watani, tulikuwa tunataniana, kwa nilicheka mno huku nikipanga sasa vizuri vitu vyangu pale. Nilibadili nguo kusudi nikaoge ndo nilale, maana nilikuwa nimeshachoka. Nilikwenda bafuni na niliporudi chumbani, Karen alikuwa yuko dirishani. Akaniita kwa sauti ya chini chini, akaniambia, Njile, njoo, njoo rafiki yangu, njoo. Nikaenda hapo dirishani kuchungulia. Karen akaniuliza, "Wei, lile gari sio la shemeji kweli lile?" Ha? Unajua mpaka mimi nilishangaa kwa kuziba mdomo wangu. Nikasema ina maana bado yupo? Mungu wangu. Huyu kaka ni anachanganyikiwa nini? Wewe una uhakika hujampa kitu huyu kaka wewe? Wewe Njile wewe, usijue kama umemroga kaka watu. Nikamwambia kwa kitu gani sasa? Mimi sinaga hayo mambo bwana wewe. Mungu wangu, mbona mimi nachanganyikiwa sasa? Nisikilize Njile. Huyu siku akipewa huyu si ndo atakubebelea huyu. Aise, nilicheka mno. Nyinyi Karen ana akili za kijinga mno. Nikaendelea tu kushangaa kwa maana kwamba sikuwa nimetegemea kumuona pale pale mpaka kwa muda ule. Nilichukua simu yangu nikampigia. Alipokea simu yangu, nikamwambia Ricky, ina maana bado hujaondoka mpaka muda huu? Nisamehe sana. Kiukweli nilitamani kukuona tena. Nilihisi ya kwamba utatoka nje Njile. Ai, nikamwambia Ricky, tumezungumza tayari, tafadhali nakuomba uende, tutaonana siku nyingine. Siku nyingine? Ina maana kesho hatutaonana? Nikamwambia ni wewe. Okay, basi tutaonana. Cha kufanya nenda kapumzike kwanza na mimi nipumzike, na nashukuru sana kwa leo. Nimefurahi sana Ricky. Nakupenda. Nakupenda Njile. Nyinyi hapo mimi tena nikafunua tena pazia. Nikakata simu yangu. Nikaa sasa natazama dirishani huku natabasamu tu. Rafiki yangu Karen alinishtua na kicheko chake akasema, ndugu yangu dalili ziko wazi wazi kabisa na zinaonesha unampenda sana huyo Ricky. Hasa unachizungusha zungusha kitu gani kaka watu huyo anangatwa na mbu tu hapo. Si umkubalie. Nikamwambia ni wewe upoje lakini Karen mbona uko hivyo? Wewe upoje kwani wewe Karen? Oh, bwana ngoja tu nikwambie huyu kaka bwana amekuwa chizi. Mkaka naona namna alivyo. Eti amedata na wewe. Mbona ya maajabu wewe mkaka watu utakuwa umemroga wewe, sio bure. Nikamwambia hebu niache mimi nilale bwana. Nimechoka na kesho mimi mwenzako nina kipindi asubuhi. Hapo namwambia hivyo Karen, Karen anatabasamu tu na kisha akawa anaendelea na mambo yake. Na mimi nikapanda zangu kitandani. Nyie usiku huu mimi sikulala kwa haraka. Muda mwingi sana nilikuwa nakumbuka zile nyakati nilizokuwa na huyu mwanaume wa kuvutia. Alivyokuwa anazungumza na kuniambia vitu kwa upole mno. Basi nilijikuta na tabasamu tu mimi mwenyewe hapa kitandani na hatimaye nilifumba macho yangu nikalala. Nilikuja kuamka mapema sana hii siku. Niliamka nikaanza pale kujiandaa kwa ajili ya kwenda wapi? Darasani. Nilipotoka tu bafuni sasa ndo najifutafuta ile maji ili nivae niwahi chuo, mlio wa simu yangu ndo ukawa umenishtua. Ulikuwa ni ujumbe ulikuwa umetoka kwa Ricky. Nilipofungua tu ule ujumbe, Ricky alikuwa ameandika, "Good morning my woman. Nipo hapa nje na kusubiri." Hey. Haraka nikaenda dirishani kweli kuchungulia hivi alikuwa yupo nje. Nikajiuliza, huyo amefuata nini? Mbona mapema sana? Au kuna tatizo? Kwa haraka haraka pale mimi nikajiandaa nikatoka. Nilipofikia tu lile gari, nikamwona Ricky anashuka na alikuwa amependeza sana, alikuwa amependeza mno. Nilimtazama nikamsalimia, akatabasamu tu akaniambia, leo nimeona nina muda asubuhi, nikaona sio mbaya sana nikupeleke chuo leo kwa sababu jana ulisema una kipindi asubuhi. Ai, nyie mkaka nilimtazama, moyoni nikawa nasema, Mungu, huyu mwanaume ni nini hiki anafanya?
Mbona mimi sielewi ni nini kinachonitokea kwenye maisha yangu? Mbona anakuwa hivi? Mbona anakuwa mtamu hivi? Ina maana yeye ndo mapenzi eh? Kumbe ni mapenzi matamu. Sikuweza hata kumjibu Rick. Niliingia kwenye gari yake naye akawa ananitazama tu bila kusema kitu chochote. Alipokuwa akiendelea kuendesha ile gari, mimi nikamwambia Rick, nashukuru sana kwa zawadi. Na kusema ule kweli nimeipenda sana zawadi. Nitafanya lolote, nitafanya chochote ili kukufanya wewe una furaha kwa sababu ninakupenda sana Njile. Yeah. Hapo mimi nilibaki na mtabasamulia tu huyu mkaka. Akaniambia kwamba hutosema kitu chochote Njile. Nikabaki tu namtazama kwa upole, nikamwambia nashukuru sana Rick, nashukuru. Basi huyu mkaka nyie akawa anaendelea pale kuendesha gari, akanifikisha mpaka chuo. Mimi napelekwa chuo na mwanaume mwenye gari, sio gari, gari zuri. Mwanaume mwenyewe kwanza ni mwenye mvuto. Basi hapo mimi ndo najiona mimi ndo mimi. Kuna ile namna mtu unakuwa na mikogo nyie. Akashuka pale Rick akaja kunifungulia mlango wa gari. Basi wanafunzi wenzangu wanashangaa shangaa tu pale macho yanayotoka. Mimi tena ndo naagana pale na Mr. Rick tena kwa tabasamu kama lote. Akaniuliza kama nifuate baadaye. Mimi nikamwambia Rick, hebu acha kunidekeza hivyo bana. Naomba tu tuwasiliane. Nitaacha kila kitu ukisema tu nije. Na hata hivyo mtihani imekaribia. Hii wiki nitakuwa niko busy sana na mitihani ya hapa na pale. Tutaweza tu tusikutane mpaka mwisho wa wiki. Nakuomba usinifanyie hivyo. Nakuomba sana Njile. Nikamwambia ndo ukweli Ricky. Nitafurahi kama ukiniacha kwanza nimalize hizi cuts na kisha mwisho wa wiki mimi tutakutana. Sijui kama nitaweza. Nitakumisi sana kipenzi. Kwa hiyo hizo cuts unaanza lini? Kesho kutwa. Sitaweza kusema ule ukweli, utanisamehe. Nitakuwa nakuja kukuona mara moja moja. Hapo vipi kwani? Nikamwambia ni sawa, hakuna shida. Kwa heri Ricky, mimi naomba niende. Nakupenda sana. Kwa heri basi. Kweli hapo mimi nilianza kuondoka, nikamwacha pale. Hapo nilikuwa na tabasamu tu namtazama nyuma mkaka. Niliendelea na ratiba zangu za chuo, huku kusema ule ukweli watu walikuwa wakinitania kwa kuwa na mwanaume ambaye ni handsome. Na mimi nikawa nacheka huku nasema tu bwana mimi yule ni rafiki. Hata wapo walikuwa wanataka namba ya Rick. Mimi nikawa nacheka, tunawatazama tu. Mida ya saa 5 shoga yangu Karen naye ndo akawa anafika. Basi nikamsimulia pale. Karen naye alibaki anashangaa shangaa tu. Makubwa haya. Huyu mwanaume sijapata kuona. Hongera sana kipenzi na kuonea wivu. Nikamwambia Karen, unajua mimi mpaka naogopa. Sasa ndo upendo gani? Basi tukawa tunacheka pale mimi na Karen. Kiukweli kabisa hii wiki nilikuwa na ratiba ngumu mno. Walimu wengi walikuwa wanatuandaa na mitihani. Kwa hiyo nilijikuta nazidiwa na ratiba za kusoma, na ajabu kwamba hata Rick hakunitafuta, huwezi amini. Hakunitafuta huyu mkaka. Mida ya saa 8 ndo alinipigia simu. Na nilipopokea aliniuliza, umekula Njile? Huwezi kuamini, nimekuwa na ratiba ngumu sana mpaka nachanganyikiwa. Unajua kuwa natakiwa kwenda nje ya mkoa huu leo, kuna kazi. Yaani mpaka naumia kukuacha. Nikamwambia tena ndo vizuri tu uende mpaka unarudi na mimi nitakuwa namaliza, kwa hiyo tutaonana. Hapo yeye alicheka tu akasema hakikisha unakula na pia nitakupitia hapo chuoni walau nikuone kabla ya kuanza safari. Nitamisi sana hiyo sura yako ya upole. Vipi, unahitaji chochote? Na nikamwambia hapana, hapana, sihitaji kitu. On my way, nikukute basi nilipokuacha asubuhi. Nye, kama mapenzi ndo haya basi mimi jamani napendwa. Muda ulisogea kiasi na baada ya muda nilipigiwa simu. Akaniambia Njile, nimefika, niko hapa. Nikamwambia nakuja sasa hivi baba. Nilikata ile simu nikatoka nilipokuwa nikaelekea hapo alipo. Na safari hakuwa peke yake, ndani ya gari alikuwa na wenzake wawili. Nilisalimiana nao naye akasema huyu ndiye yule mwanamke niliyowaambia. Silali kwa ajili yake. Hapa alikuwa anawaambia wale wenzie, wakatabasamu. Huku mmoja akasema, ah, shemeji yetu ni mzuri sana bwana, tunafurahi kukufahamu shemeji. Jamani mtu hata sijamkubalia tayari natambulishwa. Nyinyi nilikuwa natabasamu tu maana nilikuwa najisikia raha. Kisha mimi na Rick tukapata muda wa peke yetu, huku akawa ananiambia wale ni rafiki zangu kazini. Nasafiri nao. Nitakukumbuka sana Njile. Nitakukumbuka sana. Nadhani unajua Njile. Nipo hapa, nione tu sura yako. Na nimekuletea ice cream. Unapenda? Nikamwambia anapenda.
Basi hapo akawa anatabasamu, akaenda kwenye gari, akarudi na mfuko. Nikamtazama. Nikamwambia ni wewe tu ndio unanipa zawadi. Mpaka najisikia vibaya. No, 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 no. Sikiliza Njile. Hujui tu furaha ambayo umenipa. Nina furaha sana na hupaswi kuwaza chochote kile. Njile, nakuomba nikukumbatie basi kidogo. Nyie mjue kwanza nilimtazama afu nikatabasamu. Kiukweli sikuweza kujizuia namna ambavyo alikuwa ananijali. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa najikuta tu ninamkumbatia kwa furaha. Nikamwambia usafiri salama. Nakuomba uwe makini barabarani na kusubiri. Nikirudi tu sehemu ya kwanza kufika ni kwako Njile. Nitakumisi. Unasema kweli? Mimi naenda. Ila usisahau kuwa kuna mwanaume anayekupenda sana. Mimi nakupenda sana na nitafanya chochote kile kwa ajili yako Njile. Bye Ricky. Ukifaulu vizuri kuna zawadi yako nzuri sana nimekuandalia. Unasema kweli? Kweli kabisa, siwezi kukutania. Basi kweli tukakumbatiana tena tena kwa furaha. Nyie nilijikuta naanza kumzoea huyu mwanaume. Naanza kumuona ni sehemu yangu nyie. Tuliagana hapa kwa maumivu na furaha. Nitamkumbuka sana Ricky. Basi aliondoka na mimi nikarudi zangu na mfuko wangu mpaka kwa Karen shoga yangu. Kwanza shoga yangu Karen aliponiona tu kwanza akawa anatabasamu. Na mimi nikawa namtabasamulia. Mimi na rafiki yangu huyu Karen hatufichani mambo yetu kabisa, kwa hata kula tunakula wote. Nikawa nampa bwana habari za mimi na Ricky tunapoelekea. Yaani kwa kweli tunapoelekea akaso pazuri. Basi lilikuwa ni wiki la kutingwa sana kusema ule ukweli. Na Ricky hakuwahi kuacha kunitumia ujumbe, kunitumia pesa matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi. Na alikuwa mbali lakini bado alikuwa anatimiza majukumu yake kwangu. Nilifanya mitihani huku yeye akiwa ndio kwanza ananitakia kila zuri, na kila siku alikuwa ananiambia kwamba yani kama vile alikuwa ananikumbusha kwamba ananipenda sana. Ukiachilia mama yangu na babangu ambao walikuwa wananipigia sana simu pamoja na dadangu, Ricky ndio mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye sana. Usiku tunachati, asubuhi, mchana, yani muda wote. Shogangu Karen alikuwa akiniona na simu, anacheka tu, anasema hey, penzi jipya lina raha jamani. Basi mimi nacheka namwambia unajua nimemkumbuka sana Ricky. Akirudi tu mimi mkaka namkubalia. Alafu tuone. Karen akamwambia wewe unasema kweli unamkubalia? Nikamwambia naona kama vile nampenda ila sina hakika. Yaani hapa naona kabisa wimbo wa Ibra. Uhakika sina kama unanipenda baby kweli. Hivi ni kweli unanipenda kweli sina. Basi hapo nikawa naimba, Karen akawa anacheka mwenyewe akaniambia ni haki yako ndugu yangu kutokuwa na uhakika. Hata mimi kwa kujaliwa namna hiyo mwenzangu siwezi. Mwanaume anakujali namna hiyo? Kumwacha mwanaume kama huyo ndugu yangu a. Kwa hiyo vipi anarudi lini kwani shemeji? Nikamwambia kesho kutwa jioni anarudi. Na akirudi mtu mkaka mimi namkubali. Wacha we, unamkubali? Nikamwambia eh. Kwa hapo tukacheka sana mimi na Karen. Ndio nikaanza nasubiri sasa hiyo siku ifike ambayo asubuhi yake tu mimi ndo namaliza mitihani. Nasubiri hiyo siku ifike nimlopokee mkaka kwamba nimemkubalia. Nakumbuka sana siku ya Ijumaa nilimaliza pale mtihani, lakini Ricky hakuwa bado amenitafuta. Mpaka mida ya saa 10 ndo nikaona pale simu yake. Nilipokea haraka haraka kwa maana nilikuwa nimemkumbuka sana Ricky. Ricky akaniambia kwa upole, Njile wangu, nilikuwa nimechoka sana, tumeondoka huku mapema sana, tupo barabarani, tuombe tufike salama. Mpaka kufika ni saa 2. Na kufuata hapo, nisubiri na kuomba sana Njile. Nikamwambia nakusubiri, nimekumisi eti. Hapo ye mwenyewe Ricky akawa anacheka, akasema Mungu ndo anajua nini ambacho umenifanya. Maana nakukumbuka sana Njile. Basi nikajikuta nacheka tu, kisha nikamtakia pale safari njema, nikaagana naye. Kiukweli nilikuwa nimekaa kwa hamu zote na msubiri huyu mwanaume. Nilikuwa nimemkumbuka sana, ni kama vile mtu ambaye tunajiona kwa muda mrefu mno. Basi muda ulizidi kusogea na siku hii nilikuwa niko peke yangu, kwa maana kabisa kwamba Karen alienda kwa bebi wake. Nilijikuta nafanya shughuli za hapa na pale ili mradi tu muda uende. Saa 2 ilipofika, mwanaume huyu bado hakuwa amenipigia. Nilitulia tu mpaka mida ya saa 4 ndo simu yangu ilipokuwa inaita. Nilipokea tu pale, nilipopokea tu akaniambia toka nje mama. Nyie, mimi hapo haraka haraka nilitoka nje bila hata kutaka kujua namna ambavyo anaonekana. Nilifika nje, ninakumbuka sana hii siku, na yeye alikuwa ndo alikuwa anashuka kwenye gari. Alianza kunifuata huku anatabasamu na mimi nilikuwa namtabasamulia, kwa tukakutana. Nilijikuta namuita nikamwambia Ricky.
Na yeye pia aliniita kwa upole huku ananitazama usoni, akaniambia Njile. Basi hapo tukawa tunatazamana usoni na kisha akanikumbatia kwa nguvu, akasema nimekukumbuka sana Njile. Nikamwambia hata mimi sijui umenifanya nini, mbona nakukumbuka hivi Ricky? Nakupenda sana Njile. Nye, niliachia mdomo wangu nikamtizama. Macho yangu yalikuwa ni kama vile anataka kutoa machozi. Nikainua mkono wangu, nikashika uso wa Ricky na kisha nikashusha haraka mno huu mkono wangu. Nikainamisha kichwa chini. Ricky akaniuliza, vipi bado hunipendi Njile? Ha, ni haraka haraka nikainua uso wangu, nikamtabasamulia huku namchekea, na yeye akafanya kama mimi. Akaniambia vipi, tayari unanipenda Njile? Unanipenda? Hivi nilidhani nilikuwa na ujasiri wa kumuitikia. Yaani nilijikuta tu natikisa hivi kichwa kwamba ndio. Nyeri alinikumbatia kwa nguvu zote huyu mkaka. Alinibusu kwenye paji la uso, akanibusu mashavu yote huku akawa anacheka mno. Akaniambia nashukuru sana. Nashukuru sana Njile, nakupenda mno, nakupenda sana. Tunaweza tukaondoka hapa. Nataka kupafahamu nyumbani kwangu. Hapo ni tulikuwa tuna furaha mimi na yeye, akanibeba huku mimi nacheka cheka, tunaona aibu nyinyi kusema ule kweli. Nikamwambia nishushe bwana please, mimi najisikia aibu, nishushe. Alikuwa amenibeba, akanifikisha mpaka kwenye gari, akaniambia huna sababu ya kujisikia aibu. Nitafanya zaidi ya haya kwa sababu sina wa kumwogopa. Nakupenda sana mwenzio Njile. Ai, nilitabasamu. Aliingia ndani ya gari kwa furaha huku mimi sasa nikiwa natabasamu tu. Hata kabla kuliondoa lile gari akaniambia Njile, thanks for everything. Thank you very much. Asante kwa kuwa wangu. Nina furaha sana kipenzi. Hapo mimi ninatabasamu na mtazama tu, sina cha kusema. Kwa safari ilianza. Ilikuwa ni safari ya tabasamu, safari yenye vicheko. Yaani hivyo tunazungumza mazungumzo yenye raha. Yaani alikuwa anaendesha gari huku ananitazama. Na kisha tunatabasamuliana vicheko vyenye furaha. Ulikuwa ni wakati mzuri mno. Ndani yangu nilikuwa ninasikia amani ambayo mimi binafsi sijawahi kuisikia. Amani ambayo sijawahi kuipata kwenye mahusiano mengine yoyote. Sikuwahi kujisikia amani kama ambavyo najisikia nikiwa na huyu mwanaume. Kama ndio kupenda kulivyo, basi mimi mwenzenu Njile, huyu mwanaume ndio mwanaume wangu wa kwanza kumpenda. Yaani naona hilo, yani hilo ndo naliona ndani yangu. Sawa nishaikuwa kwenye mahusiano, lakini mimi nasemaje, huyu mimi ndo mwanaume wangu wa kwanza kumpenda. Sijamwambia na siwezi kusema kwa sababu ni mapema sana, ila tayari nina amani kubwa sana kwa Ricky. Ilikuwa ni usiku, lakini mara baada ya kufika, mimi macho yangu hayakushindwa kuona uzuri wa nyumba ambayo nilikuwa nimeingia mara baada ya kushuka kutoka kwenye gari ya Ricky. Ricky naye alishuka pia, akanishika mkono wangu huku akawa anasema, mpenzi, karibu sana nyumbani. Hapa ndipo sehemu ambapo mimi naishi na upo huru kuja hapa muda wote na wakati wote unaotaka. Karibu sana Njile. Kwanza hapo mjue niligeuka nikatazama nyuma. Nilimtazama na yeye mwenyewe Ricky, nikaitazama na nyumba. Nikamwambia Ricky, hapa ndo napoishi. Ni pazuri. Hongera sana Ricky. Nashukuru sana baby wangu. He, basi tena. Mie nikiitwa hivyo baby, nashtuka moyo mpaka maini mpaka filigisi, mpaka utumbo unacheza. Yaani naona bado ni mapema na hata sikuwa na style mimi kuitwa hayo majina mazuri mazuri. Lakini tena mnajua vile penzi linavonoga na majina kama hayo. Ai, aha. Alitembea hapo mikono yangu akiwa ameishika tena kwa upendo mno, na tena huku akinionyesha baadhi ya vitu na sehemu ambazo anapenda kukaa na kutembelea tembea akiwa yuko nyumbani. Na mimi nilikuwa natabasamu tu huku nikijiona vile ambavyo mimi ndo naenda kuwa mama mjengo, mama mwenye hiyo nyumba. Tulifika mpaka ndani, akanikaribisha pale sebuleni na kisha akaniuliza, vipi, wine ama juice? Unajua mimi nilimtazama, nikamwambia chochote tu unachotamani ninywe. Kwa kuwa leo tuna furaha sana, kwa kuwa leo ndo siku yetu ya kwanza kuwa wapenzi, itabidi tufurahie, au unasemaje? Mimi hapo nacheka tu. Nilimuona akiinuka pale kuelekea mahali, na mara baada ya muda akarudi na wine pamoja na glasi mbili. Akaweka pale mbele yangu na kisha akaniambia, Njile, nimechoka. Wacha nikaoge kwanza, walau sasa nipate nguvu ndio nije kuzungumza na mwanamke wa maisha yangu. Ai, nye nilitabasamu, akanitazama na kisha akanifungulia pale waini. Akaniwekea kwenye glass, akanibusu kwenye paji langu la uso, akaanza kuelekea bafuni. Vile jamani nahudumiwa mimi. Kwanza sijawahi kujua kama mapenzi ndo kuhudumiwa namna hii. Yaani ndo najua penzi jipya lilivyo kwangu. Nyie, penzi lilikuwa tamu.
Kuchati sana, kuambiana nimekumisi, nataka kukuona, kuonana, kukosa cha kufanya, kuzurura zurura ovyo na mambo mengine yote mengi ya kufanana na haya. Lakini haya ambayo natendewa kama ninavyotendewa na Ricky, hata mimi ndo nilikuwa najifunza. Sijai kufanywa hivi mimi kwa ukweli nyie. Niliendelea kunywa pale, kuna muda vile ambavyo nilikuwa najisikia sasa, nikaamka, nimeshika ile glass, yani kama vile ndo nyumbani kwangu sasa. Yaani natembea taratibu ndani ya ile sebule, natazama zile picha kubwa za ukutani nzuri, picha ambazo zilikuwa zinavutia mno machoni pangu, nyie nazitazama na kunywa wine taratibu. Yaani mikogo kama yote pale sebuleni. Tena ni wine ambayo nilikuwa naona tu watu wanakunywa. Kwa namna mimi sikuwa na uwezo wa kununua hii wine, ni ya gharama. Kwa nilikuwa najisikia raha mno moyoni, najitazama naona kabisa ambavyo mimi ndo nitakuwa naonekana kuwa na mwanaume wa namna hii. Nitakuwa na maisha ya kisasa mimi. Basi nikawa natabasamu tu, yani kila napofikiria ya maisha. Nyie yake Mungu, kuna sehemu nyingine ukipelekwa huwezi kunyima. Yaani unajikuta tu mwenyewe unatoa. Utanielewa tu nini ambacho nakimaanisha. Basi nilikuwa nimesimama mbele ya picha nzuri. Nikawa nitazama ile picha. Glasi yangu hapo mwenyewe ninayo mkononi. Mwanaume huyo alikuja akanikumbatia pale kwa nyuma. Kwanza mwili wangu wote ukasisimka. Kitendo tu cha kunikumbatia, mwili wote ukasisimka. Kwanza sikuwa natamani aniachie. Alinikumbatia pale kwa muda na hata nikageuka ili tutazamane. Na yeye alinishika pale kwenye kiuno changu, akaniambia, Njile mami wangu, naomba nitazame usoni. Ai. Unajua nilimtazama. Nilimtazama huku nikiwa nina hamu ya kusikia maneno ambayo nitaambiwa na Ricky. Ricky kwanza alitabasamu na kisha akavuta pumzi kwa upole. Unakumbuka namna nilikuelezea? Nikamwambia tumeongea mengi. Siwezi kukumbuka yote. Nyie hapo jamani, huyu mkaka ni anaongea kwa upole. Si mnakumbuka vinavyowaambieni kwamba huyu mkaka alivyokuwa mpole? Na mimi pia nina upole, afu nina utulivu sana. Kwa ndivyo ambavyo alikuwa ananitazama kwa upole na utulivu. Akaniambia, Njile wangu, nimefurahi sana kuwa mwanaume wa maisha yako. Katika vitu ambavyo leo hii nimevifurahia ni wewe kuwa wangu wa maisha. Sijui unachukuliaje hili swala, pengine kwako unaona ni kawaida, kama vile halina maana wala hutaki kujisumbua nalo, ila mimi mwenzako jambo hili lipo ndani kabisa moyo wangu. Tarehe ya leo, mwezi huu na mwaka huu daima vitakuwa vina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Ninakuahidi mbele ya Mungu, sijawahi kupenda kama ambavyo ninakupenda wewe Njile. Sijawahi kujisikia kama ambavyo ninajisikia kwako. Sijawahi kuwa dhaifu mbele mwanamke kama nilivyokuwa kwako. Na hata itokee nini, wewe utakuwa wangu tu Njile. Nitakulinda, nitakujali, nitakupenda, nitakutetea, nitakuhurumia, nitakuhudumia kwa sababu wewe ni mwanamke wangu. Mungu akipenda, ninajua bado mapema sana, ila ninaamini wewe ndiye mke wangu mtarajiwa. Njile, nakupenda sana. Karibu kwenye maisha yangu. Mimi na wewe, wewe na mimi, milele daima. Kuna wimbo unaimbwa, daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote. Njile wangu wewe, maisha yangu yote nitakuwa nawe daima na milele. Nye mkaka nye na ile sauti lake anapoimba nye, nilijikuta na tabasamu tu. Nikavuta pale pumzi nikasema, natamani iwe hivyo Ricky. Natamani unipende kwa namna ambavyo umeniahidi. Na mimi nitakuwa mwanamke mwema, nitakuwa mwanamke mzuri sana kwako, kwa sababu moyo wangu mimi umekuchagua wewe hapo. Umenichagua mimi? Ndio. Wanasema huyo ndo chaguo lako, chaguo lako. Nakupenda sana. Nye, hapo nilimtazama nikabaki na tabasamu tu wakati tukiwa tupo kwenye hali ya mahaba mazito. Nikasikia pale mlio wa kengele. Yeye alienda kuufungua ile mlango na kisha karudi pale na mfuko. Alinishika mkono na kisha akanikalisha pale chini. Akawa ananitazama usoni na yeye pia akaketi chini. Mimi nilimtabasamulia tu. Ricky akaniambia, nakuomba unisamehe sana. Nikamwambia kwa nini? Nasikia raha sana nikikaa hapa pamoja na wewe.
na sio kwenye kiti. Unajua ni kwa nini? Nikamwambia hapana. Nataka mimi na wewe tu tuna kumbukumbu nyingi sana nzuri. Na ndo tunaanza mapenzi yetu na kumbukumbu zetu nzuri za kuja kusimulia vizazi vyetu. Hapo msikilizaji, nilijikuta kwanza nacheka kidogo. Ricky aliketi na vile amevalia kaptura safi na kaushi safi kabisa. Basi akikaa hivi namuona vizuri nyie alivyokuwa na upole nyuma mkaka, vile anafungua mfuko na tabasamu. Basi akaandaa chakula changu pale na kisha na cha kwake. Na baada ya hapo akaonja chakula changu kama alivyofanya ile siku ya kwanza, na mimi nikamtazama nikaonja cha kwake. Tulitazamana pale na kucheka sana, alafu yeye akanipa 5, akasema karibu kula bibi wangu. Nilimtazama Ricky, yeye akanywa kidogo wine na kisha alichukua chakula na kunilisha mie. Akawa anasema fungua mdomo mtoto mzuri. Haya, fungua mdomo nikulishe. Mimi hapo nikana tabasamu, naona aibu. Mimi nalishwa na utu uzima wangu huu. Na mimi tena nikasema aka nisibaki nyuma. Nikachukua pale chakula nikawa namlisha. Tulifanya hivyo huku tukiwa tunacheka mno. Vile huyu mkaka nyana mahaba. Yaani kama vile Sharkan, naweza nikamuita Ricky Khan. Nyie haya mahaba nyinyi. Hapa kana nilisha kwa mdomo. Yaani ili mradi tu tuchangamke na vile tunakunywa wine. Nilijikuta nazidi kumzoea Rick. Nilijikuta nazidi kumchangamkia Rick. Ukafika sasa muda, nikaona mimi mwanamke nakulaje namna hiyo? Nikajizuga pale nikajifanya nimeshiba. Maana ule msosi niliupiga mpaka nikaona na aibu. Yeye akanitazama akasema, mpenzi kula nyama, nimeagiza nyingi. Nimeagiza nyingi hivi kwa maana kwamba nilitaka tu ufurahie. Sasa hapo inabidi ni act kwamba nimeshiba. Nikamwambia Ricky, bwana, mimi mwenyewe nimeshiba mimi mwenzio. Maana nilikuwa nimeona aibu, maana nimekula mno mpaka mwisho wa siku ataanza kuona huyu mwanamke nikioa yake Mungu ugali kilo moja pekee yake sana maliza. Kwa pale nikaanza kuzuga. Bwana mimi Ricky, bwana mimi nimeshiba hivi. Akaniambia vipi lakini vinywaji je? Nikamwambia si nitachelewa sana kuondoka mwenzio, ishakuwa usiku. Unataka kuniambia usiporudi nyumbani utachapwa na baba na mama Njile kwani usiporudi nyumbani? Njile usinifanye hivyo bwana. Leo tubaki wote hapa. Mjua kwanza nilimtazama hapo nikiwa nina uoga. Ina maana huyu kaka siku ya kwanza tu anataka mambo. Mimi nalala vipi? Hapo nyinyi nilikuwa nazungumza na nafsi yangu. Yaani kama vile alikuwa ananisoma vile akili yangu. Ni kama vile alikuwa ananifahamu kwa muda mrefu nyinyi mkaka. Akaniambia, sikiliza mpenzi wangu. Wewe sasa ni mwanamke wangu. Wewe ni mpenzi wangu. Sio tu mwanamke ambaye nimemchukua huko kwa ajili ya starehe, hapana. Wewe ni maisha yangu na ninamaanisha kwamba siwezi kukufanyia kibaya. Siwezi kufanya kitu chochote kile juu ya mwili wako bila ruhusa yako, bila wewe kutaka. Hatutafanya kitu chochote mpaka wewe utake. Sijui umenielewa ninachokizungumza? Mwenzenu hapo nilishangaa. Macho alinitoka kwa mshangao. Huyu mwanaume nyinyi jinsi alivyo nyinyi mwanaume. Kweli nyinyi leo hii kuna mwanaume ambaye unaenda geto kwake hataki mdinyane? Yaani mpaka eti mimi niridhie. Wanaume wenyewe siku hizi hawa. Nyinyi mkaka nyana anistaajabisha. Huyu mkaka alivyonisumbukia, alivyonitongoza, leo hii nilale ndani ya nyumba yake na asinidinye. Eti mpaka mimi nipende. Kwa tutalala kama kaka na dada. Unajua nilimtazama, nikamwambia bwana mimi sina chochote hapa, lakini mimi nafikiri tupange siku nyingine, au unasemaje Ricky? Nitakuja. Ina maana haupo huru kwangu mimi, si ndio? Njile. Ina maana hujawahi kuwa na mahusiano wewe? Hebu usinifanye hivyo bana. Kuwa huru bana, jisikie huru kwangu na ndo utafurahia mapenzi. Mapenzi sio kujimada bana. Mapenzi ni uhuru, mapenzi ni urafiki, mapenzi ni ujinga. Kuwa mjinga kwangu na mimi niwe mjinga kwako, uone vile tutakavyoweza kufurahia mapenzi yetu. Nyie mwenzenu hapa nilimtazama tu mkaka nikabaki na tabasamu, na kisha akaniongezea waini. Na yeye alikuwa anapeleka pale chakula kile kilichobaki jikoni, akawa anapeleka chakula jikoni. Mimi nilikuwa namshangaa tu huyu mwanaume nyie. Na baada ya hapo akarudi tena na waini nyingine. Kisha alinishika mkono wangu na kisha tukaongozana mpaka chumbani. Hey! Huko sasa nilipofika niliona namna chumba pia kilivyokuwa kisafi. Ila ndo siwezi kusema kitu. Nyie huyu mwanaume msafi mpaka naogopa.
Mwanaume huyu mbele yangu nyie alivua ile kaptula aliyokuwa ameivalia akabaki na nguo ya ndani. Nikamtazama kwa hisia sana, maana ndo alizidi kunivutia. Nyie kuna wanaume wakitoa nguo jamani, ukiangalia unasema yeye huyu ndo mwanaume ambaye namtaka. Yaani namuona mzuri. Ila kuna wanaume wengine wakivua nguo ndugu yangu wanatisha, unatamani ukimbie. Yaani unaweza kumwambia, "Hey, bwana wewe ujifunike bwana wewe, vaa bwana wewe." Ila nyie huyu unatamani ndo akae hivi hivi tu muda wote. Sasa mimi nitasema nini? Zaidi tu ya kujikaza. Na yeye Ricky, nyie kusema ule kweli, huyu mkaka, yeye alikuwa yupo huru. Kwanza hana hata wasiwasi kabisa. Ndio kwanza Ricky akaniambia, Njile, upo huru. Kuwa wewe na nguo zako zote hizo. Kama unajihisi upo huru. Je, upo huru kuvaa nguo zako zote hizo? Nikamwambia usijali, nipo huru kabisa. Nitafurahi sana siku ukiwa uko huru kama vile ambavyo mimi niko huru na wewe. Nyie hapo alikaa kitandani na kisha aliniita. Aliniita nami kitandani. Nakumbuka alinikalisha katikati ya miguu yake na akanilaza kifuani kwake. Hapa sasa ndo nilizidi kujisikia raha. Nakumbuka hapa tuliongea mambo mengi sana kuhusu sisi, haswa haswa tulivyokuwa tumeumia kwenye mahusiano. Tena mimi huku nikielezea kwamba huyu na yule alivyoniumiza na kurukia mahusiano mengine, kutafuta amani. Yaani nilikuwa hata najisikia kulia kumwelezea mkasa wa mahusiano yangu. Nikimsihi awe mwanaume mzuri kwangu, asije kuwa ni mwanaume wa kuniumiza. Hapo namsihi Ricky. Basi alikuwa ananibembeleza huku akawa anasema usinifananishe mimi na wavulana. Njile, mimi nimekuwa, mimi ni mtu mzima. Ujana nimepitia na ninaujua adha yake. Naijua maumivu sana tu ya mapenzi. Siwezi kukuumiza mimi. Siwezi kwa sababu sitaki kuumia. Wala siwezi kuvumilia kumuona mwanamke nayempenda akiumia na mimi ndio nikawa eti sababu yake yeye kuumia. Nakupenda sana Njile. Nakupenda mno. Ninaposema ninakupenda, sijui unanielewa ninachokimaanisha kuwa nakupenda? Ai. Nyie badala kumjibu sasa mimi ndo nilimgeukia, nikampa pale mdomo wangu kwa mara ya kwanza. Mimi ndo nilimpa busu la mahaba. Huyu mwanaume nyie alinipokea kwa upendo mno. Alinibusu kwa utulivu na hata ule utamu wa busu wenyewe, raha za busu zinafika mpaka moyoni. Nakumbuka ambavyo alinigeuza bila hata ya kujua amenigeuza vipi. Akaushika uso wangu vizuri, akaanza pale kunibusu. Nyie aliniachia hapo, mimi bado nikawa nataka lile busu. Akanishika tena uso wangu, akaanza pale kunibusu taratibu, na hata tulibaki tukawa tunatazamana mpaka tukaanza kucheka sisi wenyewe. Ricky akasema, unajua siamini umenibusu. Hivi hivi umenibusu, si ndio? Umenibusu wewe hapo, si ndio? Mimi nikacheka, naye alianza kunitekenya tekenya pale, kwa nilianza kutekenyuka sana tu. Na yeye akawa anacheka mno huko, akanasema hebu acha basi jamani, acha bwana, utanumiza mwenzio. Basi najisikia raha bila mambo na nani. Basi nilifanikiwa kuinuka pale, tukaanza kukimbizana mle chumbani huku tunacheka mno. Tukaanza pale kurushiana mito. Sikuwahi kujua kumbe kwenye mapenzi kuna kucheza. Mimi nilijuaga tu kwenye filamu na maigizo tu. Kumbe ni kweli bana. Na nakumbuka nilivyofurahia huu siku nyie. Alinikamata kwa nguvu. Wote tukaanguka chini kama vile mizigo, naye akawa yuko juu yangu. Alafu gauni nilokuwa nimelivaa likawa limefunuka hivi kiasi, sio sana. Huyu mwanaume nyie alinishika sehemu ya paja langu. Kila kiungo cha mwili kilishtuka. Yaani alivyonishika tu kwenye paja, mwili mzima wote yani kama vile umevibrate. Alafu yeye hakujali wala nini. Mimi sikuwa nataka kumpa ile siku ya kwanza kusema ukweli, lakini hata hisia zangu pia zilikuwa tayari kwa kila kitu. Nilikuwa tayari kutoa raha kwa ile siku nzuri sana kwa maisha yangu, haswa haswa kwenye ulimwengu wa mapenzi. Sasa nilijikuta ninamvuta mwilini zaidi. Na yeye alilala juu yangu, akaanza tena pale kunibusu. Tukaanza pale kupigana mabusu kede kede, huku mimi nikiwa niko chini yuko juu, yeye juu mimi chini, mimi juu chini chini juu hivyo. Mara tupige magoti. Kusema ule ukweli, mimi bwana uzalendo si ulinishinda. Mtoto wa kike nilikuwa nishalegea. Hapo natoa sauti bila hata ya hiari. Sauti ile ya a a. Ajabu ni kwamba mwanaume huyu nyie aliniambia, mpenzi, tumecheza imetosha. Inatakiwa sasa upumzike. Ai. Nyie moyoni nilimind huyu mwanaume. Huyu ni mwanaume gani? Hi? Nimeona kabisa anataka. Sasa mbona ananiambia nilale tena? Aha. Nilitabasamu tu kivi, nimechoka kweli kweli. Afu yeye akanitazama akaniambia, nisikilize Njile.
Sitaki kukufanya kitu usichokitaka. Nataka siku uwe tayari ndio wote tufurahie. Hey. Nilishindwa hata la kusema, maana siwezi kusema kwamba niko tayari. Siwezi kumwambia nimefika pabaya, nataka raha, na ndo kwanza siku ya kwanza. Kwamba yeye haoni kwamba mimi nahitaji. Kwa mpaka nimwambie kwamba mimi nataka. Huyu mwanaume bwege nini? Ha? Mimi mwenyewe nimelegea jicho lege lege kila na yaani namuonesha dalili zote kwamba mimi bwana nataka. Yeye ananiambia mpaka siku niseme kwamba nataka. Kwa hapo msikilizaji, sikuwa na namna, ilibidi nikubaliane naye. Akanibeba mpaka kitandani. Baada ya hapo naye pia alilala nyuma yangu, akanikumbatia kwa upendo mno, huku akanasema pumzika baby. Umechoka. Unajua leo nimefurahi vitu vingi Njile. Mbali na uzuri wako una vitu sana vya ziada nimeviona. Nakupenda sana. Nyinyi mimi hapata kumjibu siwezi. Vile ameamsha aliyokuwa amelala, nilikuwa tu nimebaki tu nimetulia tu tuli. Nikaona namna nguo yangu ya ndani ilivyokuwa imeloana kwa kukosa uvumilivu. Yeye akaendelea kunikumbatia hata alilala. Mimi nilikuwa nahangaika pale kitandani. Kiukweli nyie upwiru ulinipata tena sana tu. Lakini mwenzangu huyu alitaka kutimiza ahadi yake kwangu, hawezi kunifanya lolote bila mimi kutaka. Na hataki nifanye nikiwa nina akili za pombe. Yaani anataka mimi nimkubalie mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu. Jamani ndio kweli jamani, mbona kama vile ananinyanyasa kihisia? Mimi ninavyojuaga wanaume ndo huwa hawawezi kulala kitanda kimoja na mwanamke na akamwacha. Sijui mwenzangu ndo ana uchovu wa safari, ila kama alivyoniambia kwamba atanigusa endapo mimi siku nikitaka. Hawezi kufanya lolote bila ruhusa yangu mimi, mpaka mimi nitamke ndo atanishughulikia. Ndo jinsi ilivyokuwa msikilizaji. Niliteseka sana, nilihangaika sana pale kitandani, mara nigeuke hivi mara nigeuke vile. Ukafika muda nguo tena zikawa ni nzito, ilibidi nizitoe, nikabaki na nguo yangu ya ndani tu taiti, na pale kwenye kochi nikaona kabisa t-shirt ndo nikaenda nikaivaa. Baada ya hapo nikarudi kitandani, mwenzangu amelala hana hata habari. Ilibidi tu na mimi nilale, sikuwa na namna zaidi ya kulala. Nililala usingizi ambao haukudumu sana, kwa sababu kwanza nilijihisi njaa. Haya, nitafanya nini sasa? Ilibidi niamke kunusuru kwanza tumbo langu, na taratibu niliamka nifuate zile nyama kule jikoni, na hata sehemu ya kuwasha taa pia sielewi. Hivyo nikawasha tochi ya simu yangu, nikafika mpaka sebuleni. Nilipoona sehemu ya kuwasha taa nikawasha, nikaanza kuelekea jikoni. Nilipofika jikoni nikaona zile nyama, nikaanza kula pale kipande cha kwanza. Hata sijameza namuona Ricky anatabasamu mbele yangu. He! Kwanza mpaka nikashtuka. Akaniambia, mpenzi, ungeniamsha sasa. Ona unakula vitu vya baridi. Ai, ni hapo nilijisikia aibu, maana nilijitia mimi kushiba na hata sikuwa nimeshiba. Sasa sikutiana aibu usiku usiku. Nyie Ricky akacheka akasema, sijui imekuwaje, unajua hata mimi nina njaa eti. Nilijua tu ananifanya nisijisikie vibaya, nikamtabasamulia pale, akaanza kunipashia chakula, na kilipokuwa tayari akakitoa pale na kunisogezea pale sahani, alafu akawa ananitazama kuanzia juu mpaka chini. Kwanza yeye mwenyewe akatabasamu, nikaona mashimo yake mashavuni madimples. Akasema, siamini leo nimelala na huyu mwanamke mzuri mbele yangu. Jitazame ulivyokuwa mzuri. Una uzuri wa peke yako Njile. Tazama ulivyoumbika. Utaniua wewe mwanamke wewe. Mimi hapo nikacheka tu kimasiara masiara. Alikula pale pia kidogo, na mimi nilikuwa najionea aibu tu kusema ule kweli, njaa usiku nyie, njaa usiku sio poa. Basi nilimaliza hapa. Ricky akaniuliza, saa ngapi sasa baby? Hapo nikatazama saa kwenye simu yangu, nikamjibu saa 10 kasoro. Ah, muda umekwenda, sitaki wewe hivyo mimi. Mimi nikacheka kidogo, nikamuuliza kwa nini Ricky? Kwa sababu napenda kukuona tu pale kitandani. Mimi hapo nilitabasamu, kisha alinishika mkono wangu kwa upendo, na baada ya kufika sehemu ya kutoka jikoni, alinishika mabega yangu kwa nyuma, akawa kama vile ananisukuma hivi. Anapenda nyinyi michezo mkaka, mpaka tukafika chumbani. Kama kawaida tena akanikumbatia kwa ukaribu zaidi. Kiukweli hali yangu mimi ilizidi kuwa mbaya. Hisia za mapenzi zinanizidia, nikaona huyu asinitanie. Nilianza kujisogeza zaidi kwake, nikimsukumia hivi mzigo wangu, nikawa namsukumia hivi mzigo wangu. Hapo ninamshtua bwana, mimi mwenzako nataka. Yeye akasijua anajua mimi nataka nikumbatiwe. Nikaona haitoshi. Niliamua sasa kumgeukia. Kisha mkono wangu taratibu nikaenda kushika huko kwenye makende yake. Sasa alikuwa amevalia nguo ya ndani, nikashika pale kwa juu. Kumbe alikuwa muda wote huo ananitazama tu vile ambavyo mimi nahangaika, kwa sababu kitu bwana kilikuwa kimewaka. Ngoma imeshika moto ya kwake. Ile namtizama hivi usoni, akabaki anatabasamu tu. Akaniuliza, vipi unataka mpenzi? Unataka nini wewe? Wana mwingine kaa wehu. Wewe unataka mimi mpaka nimekuonyesha sasa nataka, afu unaniuliza unataka. Hapo nikamtazama tu usoni bana, siwezi hata kumjibu kama nataka au sitaki. Hivi kiukweli mimi mwanamke nimwambie nataka kweli?
Mimi mbona niko tayari wewe? Yaani maswali yake yalikuwa yananikera. Yaani mpaka kwanza ujasiri wa kulala kwenye hii nyumba ya mwanaume mimi. Mimi nimejitoa, nimelala kwake, sijawahi kulala kwa mwanaume, nimelala kwako. Hilo sijibu wazi kabisa, nataka tudinyane. Sasa unaniuliza mimi unataka kweli? Nikwambia nataka. Wewe mpaka nimekushika madudu yako hayo mimi kwamba mimi sitaki. Si bora tu ningelala na rafiki yangu Karen. Maskini Mungu, Karen hajui hata wapi nilipo. Lakini tu kwa sababu eti nampenda huyu mwanaume, ninalala na huyu mwanaume tena nyumbani kwake, afu ananiuliza kwamba mimi nataka mchezo. Wakati tukiwa tuko hapo kitandani, ananiuliza hayo mambo, mimi naona aibu hata kumjibu. Alichukua mguu wangu akauinua mpaka juu ya mwili wake. Na kisha akanitazama usoni, akanisogelea zaidi. Midomo yetu ikawa iko jirani mno. Nyinyi nilikuwa namtizama kama vile nimdandie kwenye mdomo wake. Huyu mwanaume ndiye aliyeniwahi. Alichukua mdomo wangu haraka akaanza pale kuupiga mabusu. Na kisha akauachia, akasema kwa sauti ya chini mno. Akasema nataka ujiachie. Nataka uwe huru ili tuweze kufurahia pamoja. Mimi hapo tena siwezi hata kumjibu. Yaani kuna muda jamani, nyie wanaume mtuelewe, kuna muda jamani kwenye haya mambo hatutakagi tena maneno. Fanyeni tu vitendo. Kiza tu na sauti nzuri basi ndo kuongea ongea muda wote. Mimi nikamtizama tu. Akavua pale nguo yake ya juu, akavua nguo yake ya chini. Wow. Nyie, wow. Nyie mkaka sio uzuri wa usoni tu, sio uzuri wa muonekano wake tu, ni mzuri mpaka mzuri tena. Jamani dudu. Hey. Nilijikuta mimi pale nauma midomo yangu kwa nakshi nakshi. Nalitamani hogo la jang'ombe. Tena hapa akaniambia kwa sauti ya mahaba, akaniambia nataka nikufanye uitake hii kila mara, uililie hii kila muda na uitamani kila wakati. Ai, nyie sikuwa naweza hata kumjibu. Nilikuta tu huyu mkaka amesimama. Kisha akaniinua na mimi, akanivuta mpaka dirishani. Yeye hapo akiwa amesimama nyuma yangu, ile zero distance yangu kabisa, mnaita hivyo zero distance eh? Kisha taratibu akanivua nyie tight yangu, nikabaki na nguo ya ndani. Haikutosha, akavua na t-shirt yake ambayo mimi nilikuwa nimeivaa. Nilijisikia aibu, naona aibu. Mimi sijawahi kuwa huru nyie hivi. Mimi ni mtu wa kujificha ficha, basi nikaficha pale dodo zangu hizi. Maana mimi nilikuwa na vidodo vidogo vidogo. Vizuri kweli kweli, viko saa 6, kwa nikavificha. Akanitazama kwa tabasamu. Akachukua pale mkono wangu mmoja, akanishikisha bwana kwenye hogo lake. Mimi hapo ndo hoi jamani, kilishika hivi jamani, ndo nimelegea. Dude la moto moto kilikamata hivi jamani, ka udongo mfinyanzi. Mpaka nilijihisi mpaka nilishindwa hata kumeza mate. Nyie. Yaani mate yangu mimi mwenyewe ikaa nashindwa. Mwanaume anipi nafasi nipumue. Akanikalisha pale kitandani vizuri, naye akasimama pale mbele yangu. Akachukua kichwa changu sasa kwa nguvu, akashuka mpaka kwenye sehemu zake. Nilielewa alichokuwa anakitaka. Alitaka nipate pale pipi ya kijiti kwa uzuri, nami pia nilifanya hivyo. Huyu mwanaume nyi ananukia mpaka kwenye madudu. Wanaume wengine ukisogea hivi chini huko jamani, hey! Hallelujah. Lakini mkaka nimeinama huku chini, yani ananukia mpaka huko. Yaani ukienda kule unailamba ile kona utamani hata utoke. Harufu nzuri nyi mkaka. Sijui nimueleze vipi hata mnielewe. Nasema hivyo kwa maana nikisema juu jamani huyu jamani, si mnaelewa zile hekaheka za chumbani. Kuna mijanaume mingine jamani huko maeneo yao ya chini hawaoshi. Afu anakwambia lamba koni, lamba koni. Lamba koni, ukipeleka tu hivi pua unatamani mpaka hata kucheua. Alafu mtu akwambia lamba koni, lamba koni. Koni osha makende yako mweo nini? Huyu mwanaume nyie alikuwa nyie ananukia. Mwanaume nyie anajua mapenzi, anajua kufanya mwanamke ajisikie raha. Wallahi mpaka nasema hivi mimi sijui niwaambiaje. Utamu huyu kaka nyie. Basi nikalazwa pale taratibu, nguo yangu ya ndani nyie ikatupwa huko. Alianza pale kunipiga deki mwilini mwangu kwa kutumia ulimi wake. Alafu sasa anapenda kelele sasa wakati wa tendo. Tendo ni heka heka nyie. Na kisha kaninua pale miguu yangu juu. Akaikusanya pamoja.
Hapo niko chali, akaiweka shingoni kwake, miguu ikiwa iko juu, na ndo akawa amenishikilia sasa. Ha, akauchukua ule mjeledi wake akawa anautikisa pale pa pa. Ah! Hey! Nilitokwa mpaka na machozi ya raha. Hivi ushawahi kutokwa na machozi ya raha? Nile bibi, oh. Hihihi. Ah, msikilizaji. Hey. Hihi. Oh. Tukutane kwenye sehemu ya pili. Tupate lahi. Tusikie kelele za huyu bidada wa kuitwa Njile. Kelele zake alikuwa anazipiga za namna gani? Mahanjam. Hapo ndugu zangu wale wa nchi za nje wale, kama nawaona hivi. Upwiru umewakabako. Mkisikiliza hii simulizi basi na nyie hapo ndo ho ho ibinti abadi. Kija kujiangalia huku nako kwenye kuko wele wele. Anko mimi ni kwage bana. Bye bye. Tukutane kwenye sehemu ya pili.